Nakumbuka hiyo siku ilikuwa ni asubuhi, kama kwenye saa 2 hivi ndo nilikuwa nimedamka, yani hapo ndo nimedamka. Nikawa naangalia namna ya kuanza kufanya usafi. Maana ndani kusema ule kweli, kwanza vyombo vilikuwa vimesambaa kila kona, mpaka nikawa nawaza nianzie wapi? Nianzie kwenye vyombo au nianze na kuisafisha nyumba? Nikasema ngoja kwanza niangalie kwenye chupa kama mama kapikapo chai basi ninywe ndo nifanye usafi. Kwa nilifungua chupa na kweli huwezi amini, nilikuta pale kulikuwa kuna chai. Nikachukua kikombe, nikasuuza pale, nikamimina chai. Muda mfupi mama akaingia. Mama alikuja na vitafunwa, vitumbua. Akaniambia ndo umeamka shogangu? Nikamwambia hapana mama. Mimi niliamka muda tu, kwanza shikamoo. Akaniambia marhaba. Hapo mama alitikia na kisha akaniambia hebu chukua hivyo vitumbua hapo unywe chai, alafu kisha ufanye masuala ya usafi. Sijui ndo usafi utaufanya saa ngapi. Maliza chai uchukue juisi mimi unipelekee site kule kwa mzee. Nikamwambia mzee gani? Akasema we mzee Chakunanga kule ulikopeleka juzi waisha. Maana pesa mimi wamefanyaje? Pesa wameshanitumia. Tusiwacheleshe juisi yao. Nikasema sawa mama, basi wacha mimi ninywe chai haraka haraka na kisha nifanye nitapeleka. Mamangu anafanya biashara ya juisi. Huwa anatengeneza juisi, mimi nasambaza kwa wateja. Tuna kakibanda hivi kama tunda, na pia hizo ndo biashara pekee tunazojishughulisha nazo. Mara nyingi huwa ninaziendesha mimi, maana kusema ule kweli mamangu afya yake haiko vizuri kivile. Sasa wakati nakunywa chai, mama aliweza kuingia jikoni. Aliniandalia pale juisi ya kuweza kupeleka huko site, na wakati mimi niko busy na chai, mara simu yangu sikaita. Kuchungulia hivi naona ni best yangu. Anaitwa Bite. Nikabidi nimpokelee, nikamwambia hi Bite, akaniambia wewe mbwa uko wapi? Hapo aliniuliza, nikamwambia bwana mimi niko home, kuna nini? Ah, jiandae haraka na kupigia baada ya dakika 10 uwe tayari umeshajiandaa. Nikamwambia Bite bwana kuna nini? Akasema eh. Nikamwambia bwana Bite sikiliza, mimi mama kaniagiza, naomba uniambie kuna nini. Kwa hivyo sasa Bite aliniambia bwana eti boyfriend wake kaje na rafiki yake. Na huyo rafiki yake anahitaji mdada wa kufanya kumpa company. Huenda ndo akawa fungu langu. Nilijisema hivyo moyoni, nikawa najitazama tazama mwenyewe kwenye kioo cha simu yangu, na nakumbuka kipindi hiko nilikuwa niko tu nyumbani kusema ule kweli. Na hii ni baada ya kushindwa kuendelea na shule na kutokana na kwamba maisha yalikuwa ni magumu sana, pamoja na ugonjwa wa kansa aliokuwa nao mamangu, kusema ule kweli hakuweza kuendelea kunisomesha. Na biashara yenyewe ndio hivyo ya nani juisi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kusema ule kweli nilijikuta tunabaki home. Na nilibaki home kwa ajili ya kuweza kumuuguza mamangu na kumsaidia biashara zake ambazo hizo ndo zilikuwa zinatusaidia sisi kuweza kuendesha maisha yetu mjini. Bite aliniambia kwamba fanya chap bwana, jiandae, ukizingua tu mimi namtafuta mtu mwingine. Nikasema ah, shoga yangu niache tena yani uniache mimi unaenda kumtafuta mtu mwingine? He? Akaniambia okay sawa bwana, na kuachia hapo ufanye chap chap utanikuta Mikoko Beach. Uje haraka. Nikamwambia okay poa. Kwa nilikata ile simu. Nilibidi nimfuate mama jikoni. Sasa nikawa nawaza sijui namdanganya vipi mama ili nisipeleke ile juice kule site. Kwa kipindi kile kusema la ukweli nilikuwa natamani sana nipate mwanaume wa nje ya nchi. Mwanaume mwenye pesa atakayenisaidia kuweza kunitibia mamangu. Hata na mimi pia basi nikapaone huko Ulaya, nikaishi Ulaya, anioe kabisa. Hayo ndio yalikuwa maombi yangu ya kila siku. Nipate mchumba wa nje ya nchi awe tajiri. Bite aliponipigia nikajua huenda leo maombi yangu yanaenda kujibiwa. Maana mchumba wa Bite kusema kweli anaishi Ulaya. Na moja kwa moja huyo rafiki yake basi nikaamini kabisa atakuwa anatoka wapi? Anatoka huko Ulaya. Mama aliponena akaniuliza, wewe vipi umeshamaliza kunywa chai? Nikamwambia hapana mama. Kuna kitu mimi nataka kukwambia mamangu. Kitu gani niambie? Nikamwambia mama, Bite kanipigia simu. Anasemaje? Si uongee haraka haraka, kuna nini? Mbona unaongea kwa kituo? Nikamwambia kwanza nilibaki kwanza najingatangata. Nitawezaje kumwambia mama habari za wanaume? Na hizo jua atanipiga na ili dumu la juisi wallahi, na yani mpaka niliogopa kumwambia ukweli. Nikasingizia party ya birthday. Kwa hiyo nilimwomba ruksa ya kuhudhuria kwenye birthday ya rafiki yangu. Mama akaniuliza utavaa nini mwanangu, wenzako mbona huko watakuja wamependeza, wewe je? Mama aliponiuliza ile swali kusema ukweli nilijisikia vibaya sana. Akaniambia mwanangu, nakuona huna hata nguo ya maana. Najisikia aibu kama mama yako. Pesa zote zinaishia kwenye matibabu. Ila usijali kipenzi changu, Mungu ndo anajua alichotupangia mbeleni.
Kiukweli msikilizaji, huwa sipendi kuona mamangu akilia. Ilibidi nimkumbatie, nikamwambia kuhusu nguo, mama usijali. Kikubwa kwangu ni uzima wako tu mamangu, ndio kitu cha faraja kwangu. Basi pale kweli mama alikubali na akaniambia, mwanangu peleka basi kwanza juisi ndo utoke. Kwa hiyo nilifurahi kupata ile ruhusa. Ikabidi nichukue dumu la juisi huyu haraka haraka, sasa ikabidi waishe kule site. Jamani huwezi amini, njia nzima nilikuwa namuwaza huyo mwanaume. Atakuwa ni wa aina gani? Yaani kama ni muhandsome hivi la kufa mtu. Oh my gosh. Nilikuwa natamani kweli kumuona. Sijui kama atanipenda au la, lakini tu nilikuwa natamani sana kumuona. Kwetu mimi nimezaliwa peke yangu. Tunaishi wawili tu, mimi pamoja na mama wangu. Na katika maisha yangu sijawahi kulelewa na baba wala sijui chochote kuhusu baba kusema ule kweli. Sikio bana, nilitembea chap chap, huwezi kuamini, mpaka site. Nikapeleka ile juisi na sikukawia sana, niliweza kurudi nyumbani. Nilikuta mama hayupo. Kashaenda gengeni kuuza matunda na hata usafi ndani unajua sikufanya. Nilioga pale haraka haraka. Sasa mpaka nikawa nawaza nivae nguo gani mwenzenu? Hata vinguo vizuri tu vya bichi sina. Nilitupia kijola, nikaenda kwa shogangu mmoja hivi anaitwa Nina. Yeye kidogo anakuaga na nguo. Nguo zake pambe kidogo. Nilienda pale kumuomba niazime nguo siku hiyo ili niweze kupiga ile nivae nipendeze. Nina aliniazima nguo pamoja na wigi na akanipa na viatu vya bichi nikavaa. Jamani nilipendeza utazani vya kwangu. Je, nilitupia mwenye kikofia fulani hivi cha kunikinga na jua. Da, ise ilikuwa ni unyama, niliwaka sikwambie mtu. Nina yeye anafanya kazi saloni lakini pia ni mtu wa masafari ya Dubai sijui, na nilijuana naye kipindi alipokuwa anakuja kununua matunda kibandani kwetu. Nina alinipeleka saluni kwao, akaniweka pale kope, akanipaka makeup, akanibadilisha wigi, niliwaka nyinyi. Yaani alinipamba utazani labda anaenda kwenye party kweli. Kiukweli nilimshukuru rafiki yangu, lakini Nina akaniambia usijali mdogo wangu, ukihitaji chochote njoo niombe. Jamani nilifurahi vibaya mno. Na kila nilipokuwa najitazama niliamini huyo mkaka lazima tu anipende kudadeki zake. Nilitisha. Nilipendeza. Basi nikaitisha pale usafiri mpaka Coco Beach. Nimefika huko nikampigia best yangu Bite. Bite akaja pale akanichukua. Baada ya kumpigia Bite, mimi nilimuelekeza nilipo. Kweli alikuja pale, aliponiona ghafla akakunja kwanza sura ujue. Akawa kama ananionea wivu fulani hivi. Hizi nguo umetoa wapi? Aliniuliza hivyo Bite. Mara hili wigi la nani hili? Yaani kuja huku tu ndo unavaa kiasi hiko sijui na nini. Shogangu ye Bite ni kibonge na mwili. Kwa kila nguo anayovaa inamkataa. Mimi si modo, kila nguo inayovaa basi inanikubali. Nilipendeza kusema ule kweli. Lakini sasa mwenzangu ndo akachukia. Kwa nini mimi nimependeza kuliko yeye? Kwa pale akaanza kunichamba. Alinichamba eti kwamba nimeazima nguo. Najua hivyo sio vya kwako, umeazima kwa nani? Nikamwambia tu bwana mimi nimeomba kwa Nina. Alicheka kweli kweli. Unajua nilishangaa mbona anakuwa hivi? Kwa kwanza umechelewa, nimeshamuita Sky. Nimechelewa. Wewe rudi tu na vitu vyako hivyo. Vitu vyenyewe vya kuazima. Kwanza sitaki hata boy wangu akuone. Unaweza ukaniibia wewe. Unajua binti alinitamkia maneno ya kukera kusema ule kweli. Nikasema ah sawa. Kwa hapo ikawa kinyonge, nikaanza kuondoka. Wakati napiga tu niondoke, mara nikasikia Bite alikuwa anaulizwa pale, mbona mwenzio anaondoka? Njoo naye. Bite akajibu ana mtu wake kamuita ndo maana anaondoka. Mimi nikageuka kwa mshangao, mtu wangu, mtu wangu, mtu wangu huyo vipi? Sasa wakati nashangaa, boyfriend wa Bite akaja pale akaniambia njoo, mbona unaondoka? Mimi nilikaa kimya. Yule boy akamuuliza Bite, mbona best yako anaondoka? Bite akamuelekeza pale, eti alikuwa anamtaka Po. Kwa hiyo tayari Sky kamuwai. Ah, sio mbaya bwana, njoo bwana tupate company. Hapo alisema yule boy wa Bite, huku akawa ananilazimisha mimi nibaki pale. Mimi nikakubali kubaki. Yaani nipendeze vile, nguo ni azime na bwana asinione. Nyo thubutu, lazima nimuone huyo Po. Baada ya kukubali pale kubaki, Bite akawa kama vile hajapenda fulani hivi. Alimind, yani unajua ile mtu anakumind wazi wazi ile. Lakini mimi hata sikujali. Niliongozana nao mpaka sehemu alipokuwa amekaa Po pamoja na huyo mdada huyo, sijui Sky sijui. Jamani huyo mkaka ni mzuri huyo Po. Nilikaribishwa pale na shemu wangu, boyfriend wa Bite. Bite akawa kama anasonya sonya hatari. Mimi wala hata sikujali, muda wote mimi jicho langu lipo kwa Po. Po aliponiona tu akasema, wow, you are welcome. What's your name?
Hello. Baada ya Paul kunichangamkia, Bite na Sky wakanunia wale wadada. Mimi niliwajali, hata sikuwajali. Nikamjibu tu naitwa Gema. Akaniambia, oh wow, Gema, umependeza sana. Nikamwambia thank you. Hapo nacheka cheka mwenye tabasamu kama lote kudadadeki. Wale wanawake wawili walizidi kuniangalia kwa macho mabaya mpaka nilijishtukia. Ikabidi nipunguze kile kiherehere nilichokuwa nacho. Paul alikuwa ameinuka pale kwenye kiti chake mwenyewe ili mimi nikae, lakini baada ya kuona hivyo Bite alivyoniangalia, nikaacha kukaa ile sehemu. Nikajitenga pembeni kidogo. Ile ilikuwa meza hiyo hiyo moja. Kwa story pale zikaanza pale, lakini Paul kusema la kweli ule mkaka alinichangamkia sana kuliko hata alivyokuwa anamchangamkia yule mdada mwingine yule Sky. Mimi nikawa naacha kumchangamkia, ananiongelesha, nampotezea, ananiongelesha. Basi tulikaa pale mpaka tukala tukanywa mida kama ya saa 9 hivi. Nikaaga mimi nikamwambia jamani mimi naombeni niwaache. Paul akaniuliza why? Yeah, why? Unajua Paul ni mzungu kwa anaongea sana kizungu. Boyfriend wa Bite ni Muhaya, anaishi Ulaya. Yeye ndo alikuja na Paul Tanzania kwa ajili ya kuja kutembea. Basi bwana, nilipoaga pale, yule mwanaume bwana akawa anang'ang'ania mimi nifanye nibaki. Kwani unaenda wapi? Unakaa mbali sana au hujambo, hujambo ruhusa, hujambo ruhusa, eh? Anaongea ile, unajua swali ya Paul ile Kiswahili chake kile sio kizuri yani. Kwa alikuwa anaongea hivyo. Ghafla Bite akaropoka. Akasema kazima nguo za watu ndo anataka zirudishe, ameambiwa saa 12 zirudi. Nyie. Niliona aibu. Yaani imagine mtu ndo anakuumbua mbele za watu ya kwamba umeazima nguo. Aise, niliinuka pale bila kuyasemesha chochote kile, nilianza kuondoka. Nilifika mbele kidogo nikasikia Bite pamoja na Sky wananicheka. He he, hello hivi na hivi. Mimi nikaongeza mwendo ili niondoke upesi pale, maana kusema ule kweli yani ghafla tu nilikasirika. Mood ilichange. Lakini nikamsikia Paul ananiita, "Hey G, G, tafadhali hebu subiri kidogo, subiri kidogo hapo." Mimi sikusimama. Niliendelea kutembea mbio mbio. Paul akazidi kunikimbilia pale. Nikafika umbali kidogo na walipo na kina Sky. Nikapunguza mwendo. Paul alizidi kunifuata. Akawa ananibembeleza nisimame, nikasimama. Akaniambia pole sana, nahisi hujapenda kile kilichotokea pale. Unajua hata mimi sijapenda, ndo maana nimekufuata nyuma nikupe pole. Nikamwambia ni sawa Paul. Sijali, mimi niko sawa tu. Hapo niliongea huku nikiwa naendelea na safari yangu. Akaniambia vipi, unakaa mbali sana, mimi ningependa maybe tubadili sehemu tuweze kuzungumza kitu. Nikamwambia kitu gani Paul? Mimi nataka niwahi nyumbani nikamsaidie mama kazi. Oh, mama fanya kazi gani? Mama fanya kazi gani? Mimi hapo nikaguna kwa sababu alikuwa anataka kujua mamangu anafanya kazi gani. Lakini nilipoguna akaniambia okay, unaweza achia mimi namba yako nitakupigia wakati mwingine. Nikamwambia okay, it's okay. Kweli nilimpa namba na baada ya hapo nikaita pale bodaboda, yani pikipiki. Wakati napanda tuondoke, Paul akasogea pale, akamuuliza ule pikipiki nauli shilingi ngapi? Boda akamwambia ni 10,000. Paul kweli akalipia pale. Mzungu ni mzungu tu teni, yani no maneno sijui kubomba omba ili shwa teni teni katoa. Kwa mimi nilienda moja kwa moja mpaka nyumbani. Nikabadilisha zile nguo nikaanza kufanya usafi ndani. Ilipofika majira ya saa 12 ndo nilikuwa nimemaliza usafi, nikaenda kupumzika. Vile nimeshika simu nikakuta message kutoka kwa Bite pamoja na Sky. Walinitumia message za mitusi, walinichamba, wananiambia eti mimi malaya, niachane na Paul. Yaani maneno yalikuwa he, lakini sikuwajibu, mimi nilikaa tu kimya. Nilikuta naye Paul pale naye akanitumia message. Nilichokifanya nilimforwardia zile message zote, nikamwambia atumie Google Translate azisome zile message. Na baada ya kuzisoma alinipigia Paul akaniambia mimi sina mahusiano na huyo Sky. Kama huniamini subiri nimpigie nimuunganishe, then nitamuuliza ukiwa wewe mwenyewe unasikia. Nikamwambia sawa, mpigie tumsikilize. Paul alimpigia yule mdada Sky. Wakasalimiana pale tu vizuri. Sky hakujua kama kaunganishwa, mimi nikawa nawasikiliza. Wakasalimiana vizuri tu, yule mdada akawa anabana sauti hatari. Yaani anabana sauti kama Baby Love. Hivi mshai kuisikia sauti ya Baby Love nye? Hey, Baby Love akiwa anaongea utasikia,
Anko, nimekupa simulizi hiyo, uisimulie anko. Yaani hiyo simulizi ni nzuri anko. Yaani wewe, hey.
Hey, hey. Hatari. Ndio jinsi alivyokuwa anaongea huyu Sky. Kambania pua po si mchezo. Sasa Paul akamuuliza, leo tulipoonana nilikuomba urafiki? Sasa kale kamdada ka Sky kaka anasema,
Why? Kwa nini unaniuliza hivyo jamani Po?
Paul akamwambia nauliza kwa sababu ya message mlizomtumia Gima, mimi sijavutiwa nazo.
Sasa yule bidada Sky kusikia vile akajua tayari kimeshaumana. Pale pale akakata ile simu. Poa akaniambia ni kweli huyu msichana mimi alihitaji mimi niwe mpenzi wake, kwa sababu mimi nilikuwa nahitaji msichana wa Kitanzania ambaye naweza kuanzisha naye mahusiano. Na yeye ndo maana akaomba kuwa mwenyeji wangu. Lakini mimi sio kama yeye nimevutiwa naye. Na mimi baada ya kuomba kutafutiwa binti, niliambiwa kwamba kuna wadada watakuja nichague mmoja. Wadada wenyewe ni wewe pamoja na huyo Sky. Na mimi sikumpenda Sky wala sikumwambia kitu chochote mimi zaidi ya kufahamiana naye tu kwa majina. Okay, sawa po. Nimekuelewa, wala hata inahaja kujieleza sana, sawa? Hapo msikilizaji, ni kama vile kashanipenda mimi, japo bado alikuwa hajaniambia, lakini mimi tu nilivyokuwa naziona zile dalili ni kama vile alivutiwa na mimi. Huwezi kuamini msikilizaji, jioni ile mimi niliagana naye, nikamwambia bwana mimi nina kazi, akaniambia sawa. Kwa nilimalizia pale kupanga vitu ndani, huyo nikatoka kwenda gengeni kwa mama. Nilikuta mama alikuwa ameshaniandalia pale cha kupika. Yaani cha kupika usiku, kwa nikachukua nikarudi nyumbani kwa ajili ya kupika. Wakati napika, Paul alianza kunichatisha bwana. Akaniambia hi, nikamjibu hi tu. Unafanyaje? Nikamwambia napika. Tunaweza kuchati huku napika? Nikamwambia ni sawa tu, hakuna shida. Paul aliniuliza umri wangu, nikamwambia na miaka 21. Yeye akaniambia umri wake ni miaka 30. Nikamwambia it's okay. Hapo kichwani nikawa najiambia size yangu kabisa huyu lo. Akaniambia elimu yako, nikamwambia bwana mimi nimeishia form 2. Unajishughulisha na nini? Nikamwambia nipo nipo tu. Akaniambia okay. Alipoitikia hivyo then akakaa kimya kwa muda kidogo na baadaye akaniuliza kama nina boyfriend. Kwa kipindi kile kusema ule kweli wala hata sikuwa na boyfriend na wala hata sijawahi kuwa naye. Baada ya kumwambia hivyo Paul akaniuliza mwanaume wa aina gani ambaye mimi napendelea kuwa naye. Nilimwambia bwana sifa za mwanaume ambaye mimi napenda. Akaniambia wow, vizuri sana. Kwa hapo tukawa tunaendelea kuchati mimi pamoja na Paul, ile tu kufahamiana fahamiana. Na Paul aliniambia kazi ambayo yeye anafanya, sehemu anapokaa, familia yake na kila kitu alinieleza. Na aliniomba tuwe marafiki na nikamwambia it's okay. Kwa tuliendelea kuwa tuna chat kawaida tu kama marafiki. Sasa yule bidada Sky pamoja na Bite nyie walizidi kunichukia. Unajua kila sehemu wakawa wameniwekea vikao, wananiita mimi mwizi wa mabwana. Mimi nilitulia tu, lakini ndo hivyo. Niliharibiwa sana jina mtaani, niliharibiwa sifa. Walivyoona mimi siwaulizi kitu, waliamua sasa kumfuata mamangu. Wakamwambia kwamba eti anionye niachane na wanaume za na wanaume za watu. Kwanza mamangu unajua alishangaa. Gima na wanaume za watu wapi na wapi? Kwa mama ilibidi anifuate, akaniuliza wewe na marafiki zako mna ugomvi gani? Mimi hapo sikumficha kitu mama, akasema mama alikuwa ni kama msiri wangu, mambo yangu yote anayofahamu. Nilimweleza kila kitu bila hata kumficha. Kiukweli mama alishindwa. Sasa hapo kosa langu mimi ni nini? Alishindwa kuelewa. Huwezi kuamini msikilizaji, Bite pamoja na Sky walizidi sana kuniandama. Ilifikia tu hadi mama sasa akaniambia hawa wawili watakuja kukufanyia kitu kibaya. Hebu ni vyema tuondoke huu mtaa. Nikamwambia mama tutaenda wapi? Mama akaniambia eti tutarudi huko kijijini kwao. Turudi kijijini alikozaliwa mama yangu? Haya, basi kweli mwezi tulihama mtaa kwa sababu yule Bite na yule bidada Sky. Kwa hiyo tukaanza maisha mapya huko kijijini. Kwa hiyo niliendelea kuwasiliana na Paul kama kawaida. Na muda mwingine alikuwa ananitumiaga pesa, ananiambia ninunue chochote ambacho mimi sina. Tulikaa pale kijijini kwa mama. Nakumbuka ilikuwa kama mwaka mmoja hivi mamangu nyie alifariki dunia. Dada mama kufariki dunia ikabidi mimi niende kuishi kwa mjomba hapo hapo kijijini. Nimekaa pale kwa mjomba mwezi mmoja, mjomba akaniambia kuna familia wamemuomba sijui kijana wao anioe hapo hapo kijijini. Wakati huo mimi nilikuwa nimeshafikisha miaka 22. Kwa hiyo nilimwambia mjomba, bwana mimi siwezi kuolewa, mimi bado ni mdogo. Akaniambia hata mwanaume anayekwenda kukuoa ni mdogo, kwa hiyo mtaendana tu. Mjomba aliruhusu familia ule mkaka wakaleta pale mahali, na baada ya hapo yule kijana akaja yani alikuja kukutanishwa na mimi. Nilinyong'onyea. Kwa hiyo zilianza zile taratibu za ndoa. Ile ndoa yenyewe mimi wala hata sikuweza kuikubali. Ndio hivyo sasa mjomba alilazimisha na akaniambia kwamba lazima niolewe. Na kaa pale nafanya nini wakati hata sisomi, kwa ni lazima niolewe. Wakati mipango ya harusi inaendelea, kiukweli nilikuwa natamani utokee muujiza, Poa nitongoze ili nisije nikaolewa na yule mkaka wa kule kijijini.
Kwa muda wote huo msikilizaji, Paul alikuwa hajawahi kunitongoza kabisa. Ila kuwasiliana ilikuwa ni kila siku tulikuwa tunawasiliana. Nikakumbuka hata kuna kipindi mimi nilibiwaga simu nikiwa niko kijijini. Na nilimwambia na alinitumiaga pesa nikanunua simu mpya. Yaani nilikuwa nikihitaji kitu chochote kile, Paul alikuwa ananitumia pesa, nanunua kila kitu nikimuomba ananipa. Yaani ni gentleman naweza nikasema. Alikuwa na care. Siku moja alinipigia simu Paul, akaniuliza kama nina passport ya kusafiria, nikamwambia sina. Akaniambia ushawahi kusafiri nje ya nchi? Nikamwambia hapana, sijawahi. Paul akaniambia napanga kuja Tanzania kukuona, alafu kisha nahitaji kukutoa kidogo twende vacation. Ukafurahie kidogo, usahau machungu ya kuondokewa na mama. Kwa hiyo Paul aliniomba nifanye mpango wa kutafuta passport. Ili akishakuja niwe nimeshapata passport tayari. Na alinitumia mpaka pesa ya kufuatilia masuala ya passport. Na aliniomba sana nitafute. Baada ya kunitumia pesa nilianza kuwaza kutoroka kule kwa mjomba, kusema ule kweli. Mazingira ya kule kijijini kidogo, unajua ilinipa sana ugumu mimi kuweza kutoroka. Nilikuwa kila nikipanga kutoroka ilikuwa inashindikana. Kwa siku zilizidi kwenda, ikabidi sasa nakumbuka zilibaki kama wiki chache tu mimi niweze kuolewa. Siku moja nilipelekwa mjini kwenda kuchagua nguo za harusi na huyo mkaka ambaye ndo alitakaga mimi kunioa. Tulikuwa tu kama wanne hivi, mimi, best yangu na best man wa yule kaka. Tuliingia katika duka moja hivi la kuuza nguo za maharusi, nikachagua pale nguo ya bei kubwa sana kushinda hata pesa alizokuwa nazo yule bwana harusi, na nilifanya kwa makusudi ili tu kumkomoa. Wakati wametoka nje kujadiliana na best man wake, nikajifanya kama vile nimebanwa na mkojo, nikaomba nielekezwe sehemu ya kwenda kukojoa. Yule mwenye duka alinielekeza choo kilipo, nikatoka pale kama naenda kukojoa, lakini wala hata sikuwa na shida ya kuweza kukojoa. Nilitaka kukimbia kusema ule kweli. Nashukuru Mungu nilifanikiwa kutoroka kutoka kule kijijini. Niliweza kurudi Dar es Salaam. Na baada ya kufika Dar, nilikwenda kumtafuta rafiki yangu Nina kule saluni alipokuwa anafanyia kazi. Nikamwambia bwana Nina saizi yuko Dubai. Alihama Tanzania. Kidogo nilinyong'onyea, lakini kwa sababu mawasiliano yapo, nilipewa namba za Nina. Nikamtafuta, nikamueleza hali jinsi ilivyokuwa. Akaniunganisha na rafiki yake mmoja hivi yuko hapo Dar es Salaam, na akaniambia nikakae kwa huyo rafiki yake na atanisaidia kutafuta passport. Kweli Nina aliniunganisha na huyo dada, alikuwa anaitwa Nurat huyo dada. Alikuja akanichukua na kisha akanipeleka kwake. Siku iliyofuata tulianza pale kushughulikia passport, na kwa jinsi nilivyokuwa mjinga, unajua nilimsimulia Nurat kila kitu, sikumficha eti. Na baada ya wiki tatu kweli nilifanikiwa kupata passport. Nilimjulisha Paul, nikamwambia bwana mimi nimeshapata passport tayari. Akaniambia oh, vizuri sana. Na kweli baada ya wiki moja mimi nakuja, nikamwambia sawa. Kweli baada ya kama siku 3-4 hivi akanitumia pesa, nilipia apartment ili akija apate pa kuweza kufikia. Muda mimi nilikuwa nishamjulisha ya kwamba niko Dar es Salaam, nilitoka kule kijijini nimekuja Dar kushughulikia masuala ya passport. Lakini sikumwambia kuhusiana na habari za kuweza kutoroka ndoa ya kule kijijini. Nilihofia naweza nikamtishia akaogopa. So unajua wazungu hawapendi mambo ya uswahili uswahili. Basi baada ya wiki moja Paul alikuja. Nilimwaga yule mdada Nurati na nikamwambia bwana mimi rafiki yangu anakuja leo kutoka US, naenda kumpokea na kisha nitaenda kukaa naye kwa muda. Yule dada akaniambia rafiki yako wa kike au wa kiume? Nikamwambia ni wa kiume. Akaniambia basi twende wote nikamuone huyo rafiki yako. Mimi nikamkubali yule dada. Tukatoka wote mpaka airport, tukasubiria pale kidogo, Paul akafika tukampokea. Baada ya kumpokea nikajua Nurati ataondoka kwa sababu mimi si ndo naondoka na jamaa. Nurati akaniganda mpaka tukaondoka wote. Tumefika kwenye apartment, nikamsindikiza Paul chumbani, Nurati akabaki pale sebuleni. Paul alinipatia pesa akaniambia niagize chakula, kwa hiyo nikamwacha chumbani. Alikuwa anaogopa eti. Basi mimi niliagiza pale chakula tukaletewa. Tumekula tumemaliza, Paul akatua. Paul pale nakumbuka alituuliza kama tunakunywa pombe. Nurati akadakia yes tunakunywa. Makubwa. Na pombe anazozihitaji nyie za gharama. Mimi nikajitoa nikamwambia Paul bwana mimi sinywi, sijawahi kabisa kunywa pombe. Paul akaniambia okay ni sawa, wewe agiza tu kinywaji ambacho unapenda, na rafiki yako umwagizie pombe anazopenda, na mimi nahitaji vinywaji fulani. Vikishafika vinywaji wewe leta chumbani, kuna kitu nahitaji tuongee. Nikamwambia sawa. Kwa alinipa pale madolari na kisha akarudi chumbani. Tuliagiza pale vinywaji vikaletwa. Nurati alipoona tu vinywaji vimeletwa akaniambia mimi nampelekea Paul vya kwake chumbani. Nikamwambia hapana, nini kwani si rafiki yako? Kwani mimi nikimpeleka kuna shida gani? Angekuwa shemeji kweli. Nikamwambia hapana, usimpelekee, viache tu, usimpelekee.
Nilimzuia Nurati, lakini wala unajua hakunijali. Kwa kizingizio cha kusema kwamba eti mimi yule sio mume wangu. Kwa alienda pale akamgongea Po akampelekea. Yaani alimgongea Po, Po alipofungua akampa vile vinywaji. Baadaye nikaona Nurati anafuata vinywaji vyake, akaniambia naenda kumpa Po company. He! Sasa mimi wakati macho yananitoka, Nurati akawa ameshaishilia chumbani kwa Po. Mimi nilibaki nashangaa. Mara kidogo Po alitoka akanikuta niko pale peke yangu sebuleni. Nilikuwa nimehuzunika kwa kweli, nilikuwa mnyonge. Akaniuliza huyu mwanamke ni nani? Nikamwambia rafiki yangu. Akaniambia kwa nini umemleta hapa? Yaani I mean kwa nini yuko hapa? Mimi hapo kusema kweli nilikosa majibu. Nitajibuje? Nurati nikaona anatoka kule chumbani akanikuta pale niko na Po pale sebuleni. Yaani akawa kama vile anashoboka shoboka mpaka kero. Mnajua mpaka kero? Kuna watu wanajitoaga mshipa wafahamu eh. Nilimwomba tuondoke. Nikamwambia Nurati naomba tuondoke, Po anahitaji kupumzika. Kweli tukaondoka, tumefika nyumbani. Nurati akaniambia bwana sikiliza, mimi nimemuelewa sana yule mzungu. Naomba uniunganishe naye, wewe si rafiki yako. Mimi nikaguna. Laiti kama angejua mimi mwenyewe pia namtaka, wala hata singethubutu kuniambia kitu kama hiko. Kwanza kanikera Nurati, maana kanikosesha muda wa kukaa na Po. Huenda Po alihitaji kufunguka hiyo siku, lakini akawa ameshindwa kwa sababu ya Nurati. Kwa nilikaa pale kimya, sikumjibu kitu Nurati. Sikumjibu kitu chochote. Nurati alijaribu kujidadavua dadavua sana kuhusu Po. Mimi nilikaa tu kimya, sikumwambia lolote lile. Usiku nilimwacha Nurati sebuleni, mimi nikaenda zangu chumbani kulala. Na siku iliyofuata nilitoka nikaenda kushinda na Po kule kwenye apartment. Siku hiyo Po alinitongoza kusema ule kweli, na aliniambia ukweli ya kwamba ananipenda na akaniomba, yani aliniomba kama ikiwezekana basi nihamishe vitu vyangu niende nikakae naye pale kwenye apartment. Nikarudi kwa Nurati, nikabeba nguo zangu nikamwaga, bwana mimi naondoka naenda kwa Po. Kile kitendo mimi cha kuweza kuhamia kwa Po, unajua kilimuuma sana Nurati. Nimekaa na Po siku mbili. Siku ya tatu nilishangaa kumuona mjomba amekuja pale. Na tena mjomba alikuwa yuko na maskari. Unajua mpaka nilishangaa mjomba kafikaje fikaje, kapajuaje hapa? Na nani kamwambia kwamba nipo huku? Mjomba aliyepatana na ndugu wengine watatu kutoka kijijini. Walidai kwamba mimi nimetoroka nyumbani kuja kupiga umalaya jijini Dar es Salaam na wanahitaji sasa waondoke na mimi ili tuweze kurudi kijijini. Kwa bahati mbaya zaidi, wakati mjomba anafika pale hawakumkuta Po. Unajua siku hiyo Po alikuwa ametoka kwenda kubooking ticket za mimi na yeye kuweza kwenda vacation. Bahati mbaya zaidi aliondoka akawa ameacha simu yake ndani. Maskari walidai kwamba sisi ndo watoto wa kike tunaokimbia vijijini kuja kujiuza jijini Dar es Salaam. Hivyo wakahitaji mimi niweze kuondoka na mjomba kurudi kijijini. Amweza mimi nilichukuliwa pale na mjomba kinguvu tuondoke pale bila hata kuweza kumwaga Po. Kiukweli nilimlilia sana mjomba, nikamwambia niache, kuna mwanaume nampenda ndo nataka niolewe naye hivi na hivi hivi na hivi. Lakini mjomba aliniambia mmeo kijijini anakusubiri, usinieleze ujinga mimi, tuondoke. Guess what? Nilirudishwa kijijini kinguvu. Na simu yangu kwanza nilinyang'anywa baada tu ya kuweza kuondoka pale kwa Po. Baada ya kufika kijijini, mjomba alinipeleka moja kwa moja kwa yule mwanaume niliyekuwa nimemkimbiaga kijijini. Hawakutaka tena mambo ya harusi. Hawakutaka sijui mambo ya dini kunipe. Yaani ni moja kwa moja nilipelekwa kama mzigo tu bwa kwa mwanaume mbwa. Unajua mpaka nikajiuliza, hivi ni kweli mama yangu angelikuwepo hai mpaka leo hii mimi ningeozeshwa kama mzigo kama hivi, kama mbuzi, tena kwa mwanaume nisiyempenda? Na mkumbuke hapo sijawahi kumjua mwanaume. Nilikuwa najitunza na bikrangu na nilitaka nitolewe nikiwa nimeshaolewa. Leo hii naozeshwa kwa janaume ambalo silipendi. Yaani hilo ndo likanitoe mimi ubikra wangu. Ah, nyie siku nililia mno. Laiti kama mngeniona nililia mno. Mjomba baada ya kuweza kunikabidhisha kwa hiyo familia, aliwaambia kwamba tumeshamalizana. Akitoroka tena huyu sitaki lawama, utakuwa ni uzembe wenu. Kwa aliondoka pale akaniacha bila hata kunihurumia. Jamani, nilitamani kujua nimfuate tu mamangu aliko kuliko kuingia kwenye ndoa na mwanaume ambaye mimi sijampenda. Nilikaa kwenye ule mji nalia tu. Aliniletea pale chakula na goma kula. Usiku ulipofika pia nilikataa kula. Nilikaa kwenye viti mpaka saa 5 za usiku, mwanaume kakaa tu ananiangalia. Nilianza kusinzia pale kwenye kiti. Huyo mkaka kaja pale akaniambia eti mke wangu twende basi tukalala kitandani. He? Unajua wala sikumjibu kitu, nilibaki tu kimya tu namtazama. Alipona simjibu alianza pale kunilazimisha nikalale, alinishika mikono akanibeba kwa lazima akanipeleka kitandani. Na baada ya kunipeleka kitandani akaanza kuniambia nivue nguo.
Jitu hata aliko romantic, yani kila kitu lina force. Alipoona sivui nguo akaanza kunilazimisha kunivua. Mimi nikaanza kupiga kelele. Akaniachia pale akakaa kitandani. Mimi nikakaa chini nalia. Hapo nalia namuita tu mamangu, mama, mama. Nilikaa pale mpaka kuna pambazuka. Niko macho. Mwanaume alifunga pale mlango na kufuli ili nisije kumtoroka usiku wa manane. Mawazo yangu yote yalikuwa yako kwa Po. Laiti mjomba angejua Po lilivyokuwa lizuri, wala hata asingeweza kunirudisha huku kwa lile kimeo li mwanaume lisiloeleweka. Asingeweza kunirudisha kwa kile kimeo hiki. Kimeo ambacho sijui kilikula mali zake sijui shingapi. Siku iliyofuata bwana, mama mkwe aliweza kuniletea pale chakula. Alinisema we, kisha akanisema eti ni kile kile chakula. Nilikula tu kwa kujilazimisha. Usiku ulipofika, mwanaume alinilazimisha nilale naye kitandani. Alinichania nguo zangu na kisha akaniingilia kwa nguvu. Nilipiga yowe, wala wazazi wake hawakuja kunisaidia. Nilitolewa bikira yangu kwa njia hiyo ya kilazima. Ni kama nilibakwa tu. Sio ni kama nilibakwa. Niliumia mno, na ukizingatia pia niliingiliwa pia bila hata ya kupenda. Ni kama vile tu anye. Niliumia kwa sababu yule mwanaume alikuwa na lidudu hilo likubwa, alafu akawa ananiingiza lote. Damu zilitapakaa pale kwenye mashuka. Niliumwa mpaka nilipelekwa hospitali nakumbuka. Nilipomaliza matibabu hali ikawa ndo hivyo, mwanaume kuniingilia kinguvu bila hata ridhaa yangu, na hata sijai kumpenda, sijai hata kuwa na hisia naye. Ile hali iliendelea hivyo hivyo mpaka nikashikana mimba. Nilipobeba mimba iliniuma mno. Na ujauzito ulipofika miezi 7 nilijifungua mtoto, mtoto aliweza kufariki. Nilijifungua kabla ya muda wake kuweza kufika. Na hii yote ni kutokana na stress, mawazo niliyokuwa nayo. Nilizidi kujaza maumivu ndani ya moyo wangu. Nilizidi kumchukia yule mwanaume aliyenioa. Pamoja na mjomba wangu nilizidi kumchukia. Nilikuwa na hali mbaya ya kistress. Stress zilinimaliza. Baada ya kujifungua mtoto aliweza kufariki. Kwa hiyo nilifanya zile jitihada za kutafuta simu. Baada ya kupata simu niliweza kurenew line yangu ya zamani. Nilimtafuta shoga yangu Nina kwa ajili ya kuweza kumuomba msaada. Sehemu nilipokuwa nimeolewa maisha yalikuwa ni magumu sana. Nilifanikiwa kumpata Nina na nikamwambia Nina, bwana mimi nina shida, naomba unisaidie. Nilimsimulia kile kilichotokea kipindi nilipokuwa Dar es Salaam na nikamwambia kuhusu mwanaume aliyenioa, sijai hata kumpenda wala hata kuwa na hisia naye. Nina aliniuliza, msaada gani unataka mimi nikusaidie? Nikamwambia nahitaji kuondoka huko kijijini, nahitaji kuondoka kwa huyu mwanaume, nikamtafute Po. Nina akaniambia nisahau kuhusu Po, sio wa kwangu tena. Nikamwambia unamaanisha nini Nina? Akasema tayari Nurat alishamchukua Po wako. Wapo zao huko wanakula raha. Nyie, zile habari ndo zilikuja kunimaliza kabisa. Unajua niliumia. Moyo uliniuma. Nilimpenda sana Po, lakini ndo hivyo. Mtoto wa mjini Nurat alikuwa amenizidi ujanja. Na hata mipango ya mjomba kufika kule kwa Po, kumbe Nurat ndo alikuwa amehusika kwa kila kitu, na lengo lake ni mimi niweze kuondoka, yeye abaki na Po. Kama ni tonge ndo nilikuwa nimeshanyang'anywa mdomoni. Sasa nifanye nini gema mie? Nilimuomba Nina anitafutie basi hata kazi huko aliko. Aliniambia kazi zipo, ni mimi tu kama nataka. Ni mimi tu kama nataka niamue kwenda, wala kazi haziwezi kukosekana. Basi baada ya kuambiwa kazi zipo huko Dubai, nilimuomba pale Nina anisaidie pesa ya nauli ya kunitoa kijijini niliko mpaka Dar es Salaam na Dar mpaka Dubai, na nilimwahidi nikishaanza kufanya kazi nitarudisha pesa zake. Nina hakuwa na shida juu ya hilo. Alinitumia pesa na kweli nilifanikiwa kuweza kutoroka tena kijijini nikarudi Dar es Salaam. Dar es Salaam pale nimelala siku moja tu, kesho yake huyo nikaunganisha safari mpaka Dubai. Baada ya kufika Dubai nilipokelewa na Nina. Nina alinipeleka kwake, anaishi nyie kwenye chumba kimoja na sebuleni ni pazuri tu kusema ule kweli. Yaani chumba kimoja na sebule. Kwa nilifika usiku, alinunulia pale chakula nikala, na baada ya hapo tukapumzika. Wakati bado mimi nipo na Nina tumelala, alfajiri mida ya saa 12 nilishangaa pale ndani wanakuja wadada. Dada mmoja baada ya mwingine wanakuja. Wakifika wanajitupa tu kitandani. Mimi nikawa nashangaa hawa ni akina nani? Asubuhi ilipofika mimi na Nina tuliamka mapema tu. Tukawachia wale kitanda walioingia asubuhi, walikuwa ni wadada watatu. Ina maana kule ndani kukawa tumefika jumla tuko watu watano wote, yani ukitujumlisha. Nilipomuuliza Nina kuhusu kazi akaniambia kwamba nisijali, natakiwa kuweza kuzoea kwanza mji ndo nianze kazi.
Mchana ulipofika wale wasichana watatu waliamka na waliponiona wakamuuliza Nina, huyu ndo uliomtumia nauli? Akawajibu ndio. Atarudisha kweli huyu pesa huyu? Alivyo hivyo nani atampenda? Eti nani atanipenda? Ilibidi mimi niwaulize, nyinyi mnamaanisha nini? Kwanza wakacheka wakaniambia ukikua utajua. Kiukweli ule sikuelewa kile walichokuwa wamekimaanisha ni kitu gani. Na muda wa chakula ulipofika kule ndani nikashangaa hakuna hata mwenye muda na jiko. Kila mtu alikuwa anajiagizia tu msosi wake anakula. Nina aliniita chumbani akaniambia, kipenzi, cha kwanza naomba unikabidhi passport yako. Nikamwambia passport ya nini? Akaniambia wewe nipe tu. Kwa kweli nilichukua passport nikampa, na baada ya hapo akachukua notebook akanionyesha deni langu pamoja na nauli niliyokuwa nimeitumia, na kisha akaniambia deni litazidi kuongezeka mpaka pale utakapoanza kufanya kazi. Kwa akaniorodheshea pale vitu ambavyo vitanifanya deni langu kuweza kuongezeka. Sehemu ya kuishi, chakula, natakiwa kuweza kuchangia kodi pamoja na maradhi. Chakula aliniambia atakuwa ananilipia bili ya chakula mpaka pale nitakapoanza kuingia kazini. Nye alinionyesha pale na product za ngozi alizotakiwa kuweza kuninunulia ili nizitumie nikate haraka ile hali ya bush, yani ile hali ya ukijijini nitoke. Alitakiwa kununulia nguo za kazini. Vitu vyote alikuwa ananiambia. Siku nikija kumaliza kuvilipa ndio ndipo ataponikabidhi passport yangu. Kwa nini alininunulia ndani ya wiki 2 hivi, na ikawa niko tayari nimeshaanza kunawili, nilipendeza kusema ule kweli. Siku moja usiku saa 2 Nina alitaka tutoke twende gym. Kwa nilitoka naye mpaka gym tukaanza kufanya mazoezi. Muda mfupi baadaye alinitaka turudi nyumbani. Na baada ya kufika nyumbani aliniomba nioge haraka nijiandae tutoke. Kwa niliingia bafuni nikaoga, yeye nilimwacha yuko chumbani anaongeaongea na simu. Nilipomaliza kuoga pale alinichagulia pale nguo za kuvaa, na nilipomaliza kuvaa akaniambia sasa sogea hapa nikuoneshe kitu. Niliposogea kwenye simu yake akanionyesha muamala uliokuwa umetumwa kwenye simu yake. Akasema hii kwa bongo bongo ni milioni 2, tayari deni lako limeshaanza kulipwa. Na umeanza na dau kubwa sana. Ikiendelea hivi ndani ya mwezi tu utakuwa umeshamaliza deni lako. Nina aliongea hivyo lakini mimi nikaa sijamuelewa. Kwa hiyo nilimuomba anieleweshe, akaniambia kazi unaanza leo na tayari pesa yako ya leo imeshalipwa. Jiandae kwenda kuitumikia hii pesa iliyotumwa hapa. Jiweke tayari na uhakikishe kabisa unamfurahisha vizuri huyo tajiri. Kumfurahisha? Kumfurahisha kivipi? Yaani kumfurahisha kivipi? Kiukweli nilikuwa bado sijaelewa mjue. Kwa hiyo nilimhoji hivyo Nina. Nina alicheka na kisha akaniambia nenda atakuelekeza. Kwa hiyo tulitoka nje ya nyumba tunakoishi, tukakuta nje kulikuwa kuna gari fulani hivi kali sana ilikuwa imepaki. Nina alinipeleka mpaka sehemu ilipo ile gari. Na tulipofika akashuka mkaka mmoja hivi mwenye asili ya Kiarabu. Akatupatia hai. Na baada ya hapo akapeana tano na Nina, na kisha nikaambiwa nipande kwenye gari. Nilipanda kwenye gari tukaondoka na yule kaka. Wakati tukiwa tuko njiani, unajua alianza kunihoji maswali kadhaa. Aliuliza jina langu, nikamwambia mimi naitwa Gima. Umri, kipindi hiko nilikuwa na miaka 23 sasa. Akaniambia you so hot. Aliniambia huku akiwa anaendelea kuendesha nini hii gari. Alinipeleka katika jumba moja hivi kubwa tu zuri tu, akanikaribisha ndani, nikawa paka naogopa sasa. Niliingia pale nikakaa sebuleni kwenye kochi. Nikamwacha tu nje yule Mwarabu. Alikuwa anazungumza na simu. Alimaliza pale akaja ndani akaniuliza pombe gani unatumia, nikamwambia mimi sinywi pombe. Really? Nikamwambia yes, situmii. Kunywa kidogo basi ili upate vibe. Aliongea huku akawa ananipapasa kidevu. Kwa akawa anasogea ili aniguse. Muda kidogo akaja wakaka tena wengine wawili. He, nilizidi kushangaa mbona sielewi. Baada ya yule jamaa kufika walianza pale kunywa pombe. Wakawa wananilazimisha na mimi ninywe. Nikawa nakataa kabisa, sihitaji chochote kitu. Kwa hiyo walibaki mimi kunishangaa, na kibaya zaidi mimi sikuwa naelewa wanachokizungumza. Maana walikuwa wanaongea Kiarabu kitupu. Na ilipofika usiku kama saa 6 hivi pombe zilishaanza kuwachanganya, wakaweka video za ngono kwenye TV. Alafu akavua nguo na kuanza pale kupapasa papasa dudu zao. Ya Rabbi, huku ni wapi nilikoletwa? Nina mimi kanileta wapi? Sielewi haya mauzauza. Unajua ghafla nilijikuta naanza kulia.
Jamaa mmoja akaniwekea dudu sawa mdomoni, akawa anataka nimnyonye. Hapana, siwezi kufanya hivi. Nilimwambia kabisa siwezi kufanya hivi. Alinishika nywele akanimwagia na pombe. Akaniambia sikiliza, tumetoa pesa, usituzingue wewe. Kwani hapa umekuja kwa kazi gani? Kwa hiyo pale sasa ilibidi waanze kunijia juu. Mmoja alinitanua pale mdomo kwa lazima, mwenzie akaanza kunifanya mdomoni. Aliniingiza dudu mdomoni mpaka akanikojolea mdomoni. Nililia mno. Nililia mno. Walinifanyia hivyo kwa kupokezana, nilicheua nusura niutoe mpaka na utumbo wenyewe. Baada ya wote kunifanyia hayo na kunimwagia mdomoni mauchafu yao, wakanivua nguo zangu. Mwanaume mmoja alilala chini na akaniambia nimkalie kwa juu, nikafanya hivyo. Aliingiza dudu yake kwa nyuma. Nilipiga kelele mno, lakini nani wa kunisaidia? Mwingine aliingiza mbele, mmoja akaja kuniweka mdomoni. Walinifanya wote kwa wakati mmoja. Sijawahi kuhisi wala kuota kama nitakuja kulala na wanaume watatu kwa wakati mmoja. Walinifanyia unyama wa kila rangi wale watu. Nililia mpaka sauti nakauka. Walifanya mpaka wakatosheka. Wakanionyesha bafu nikaoge. Nilikuwa siwezi hata kutembea. Mwili wote unanuka mama. Nilitamba mpaka bafuni, nikafungulia maji, nikaoga. Nilipomaliza yule kaka akaniletea nguo zangu. Nguo zangu zile zile walizozimwagia mapombe nikazivaa, na baada ya hapo walinitishia usafiri ukanirudisha mpaka nyumbani saa 11 alfajiri. Nimefika nyumbani ndani nikakuta Nina yuko na mwanaume ndani. Ikabidi nikae nje mpaka wamalize ndo niingie. Niliingia ndani kwa kutambaa, kutembea nilikuwa siwezi. Nina wala hata kujali, niambia tu usijali utazoea ndo ukubwa huo. Hata sisi tulianza kama hivyo, lakini nao tumeshazoea. Alikwenda akanichukulia dawa za maumivu akaniletea pale nikanywa. Alichemsha maji pia akanikanda, na baada ya hapo akaniambia nipumzike. Nililala mpaka majira saa 6 za mchana ndo nikaja kuzinduka. Nina akaja pale akaniuliza naendeleaje, nikamwambia bado sijisikii vizuri, najisikia maumivu. Aliniongezea dawa, alafu akaniuliza anachojisikia, kitu gani najisikia kula. Nilipomwambia akaniagizia. Ilipofika saa 12 jioni Nina aliniambia nijikaze hata kama naumwa hivyo hivyo, maana kuna tajiri mmoja mkubwa sana ananihitaji. Nikamwambia dada tena. Hapo nilimuuliza huku machozi yakimiminika. Akaniambia ndio, unatakiwa uendelee hivyo hivyo ili uzoee, ila usijali, huyu tajiri hana ududu mkubwa. Ni kibamia tu, sema tu ndo hivyo, pesa tu zinamuasha, na unaweza ukafika huko kibamia chake kikashindwa kabisa kusimama, wewe jiandae, ndo analipa, analipia hapa. Mungu wangu. Nilijuta. Hakuna kazi ngumu kama kujiuza. Nililazimika kutoka vile vile nikiwa naumwa. Nilikwenda kukutana na huyo babu wa Kiarabu. Nilichokutana nacho huko walai sitokuja kukisahau. Nilipelekwa mpaka kwa huyo mzee, nikakaribishwa sebuleni nikakaa. Picha linaanza, mzee nilimkuta yuko utupu anajichua. Na baada mimi kufika akaenda kufungulia mbwa wake, akaja naye pale. Aliniomba nivue nguo kwani kwa sababu alisema anaanza kwanza mbwa wake then ndo yeye anamalizia. Nikamwambia unamaanisha nini? Yaani mimi nifanye mapenzi na mbwa? Unajua nilimhoji hivyo. Akasema ni mgeni. Walivyonioji hivyo nikakaa kimya. Kile kizee kitajiri kiliondoka kikarudi chumbani kwake. Nikamwambia mlinzi, naomba nielekeze nini cha kufanya. Muda kidogo akarudi na mafuta. Akaniambia nitanue miguu. Yaani ni kizee mpaka kimekongoroka. Alinimwagia ile mafuta kwenye sehemu zangu za siri na kisha mbwa wake akaanza pale kunilambalamba. Mbwa jamani, mbwa. Nilifanya mapenzi na mbwa hiyo siku. Kusema ule kweli nilijichukia. Yaani unajua inafika stage mpaka mwenyewe unajichukia. Nilipomaliza yule babu akaniamuru nimnyonye. Alidai yeye stari yake ni mdomoni tu. Hizo sehemu zingine anakula mbwa wake. Sikuwa na namna, nilifanya kila alichokuwa nakitaka, na nilipomaliza kumnyonya yule babu nikasikia anamwambia mlinzi wake, naye kama anataka nifanye tu. Mlinzi alivua na kunisogelea, alininamisha na kuanza pale kunifanya. Na baada ya kile kitendo nilichokuwa nimefanyiwa hiyo siku cha kufanya mapenzi na mbwa, nilihisi kama siwezi kufaa tena. Nilijiona kama mimi ni mnyama, na nafsi iliniambia ni bora tu niingie kwenye hiyo kazi na miguu, yaani niingie tu kwa hiyo kazi kwa miguu yote miwili, maana tayari mimi sifai, yani sifai. Sina wazazi, sina mtoto, sina yeyote anayenitegemea. Acha tu niwe kahaba. Acha tu niwe kahaba. Nilikata tamaa na maisha. Nikaona cha kufanya ni kuipenda tu ile kazi na niifanye tu kisawasawa. Yaani hata kama ikijitokeza punda fresh tu.
Mimi sifai tena. Kwa hiyo niliendelea na kazi ya kujiuza kule Dubai, na Waarabu wengi wakawa wananunua. Hawataki hata kei, wanataka nyuma tu. Wana matendo ya kinyama mno. Nina aliendelea kunikutanisha na wanaume mbalimbali. Pesa akawa anachukua yeye. Hakuna nilichokuwa nakiambulia zaidi tu ya kula, kuvaa na kulala. Mara nyingi tulikuwa tukishatoka kufanya hizo kazi zetu hizo za kujiuza, tunakwenda kununua madawa ya kuzuia mimba. Mara nyingi mimi nilikuwa napendelea kunywa P2. Nikisharudi nyumbani na kunywa P2. Na hii ni kutokana na kwamba isafishe zile mbegu zote nibaki nikiwa niko salama. P2 zikaja zikanisaliti, nilibeba mimba kwa bahati mbaya. Na ni mimba ambayo sikujua nimeipata kwa muda gani wala sikujua nimeipata kwa nani, maana baada ya kuizoea ile kazi nilikuwa nalala na wengi. Nilikuwa nalala na wanaume mpaka watatu wanne kwa siku moja. Sasa nitajua mimba ni ya nani? Kwa Nina aliniambia lazima niitoe ile mimba ili niendelee na kazi. Kwa alinunulia dawa, na nakumbuka kila alichokuwa anakinunua alikuwa anazidisha pale kwenye deni. Na hiyo ikawa inanifanya mimi nizidi kuwa kama mtumwa kwake. Niliwekewa zile dawa ili ujauzito utoke, na siku ya kwanza ikapita bila mimba kuweza kutoka. Siku ya pili nayo ilipita bila mimba kutoka. Muda huo tumbo linaniuma, nikawa nahisi kama vile nakufa. Nina aliniendelea kuniongezea madawa. Alichokitaka ni ile tu mimba itoke, lakini hakujali afya yangu. Mimba iligoma kutoka, kila nikinywa dawa nasikia maumivu makali. Baadaye tumbo linapoa, lakini mimba ngoma haitoki. Nina alipoona mimba imegoma kutoka, alinitafutia daktari, akaniambia kwamba huyo daktari atainyofua hiyo mimba kutoka tumboni, maana sasa kutoka kwa dawa imeshindikana. Daktari alinifuata pale pale home, alisema kwamba issue kama hiyo huwezi kuifanyia hospitalini, maana ukifa italeta shida. Daktari alifanikiwa kunyofoa kile kijimimba kikatoka. Ilibakia kidogo nife, maana ilitokwa na damu nyingi vibaya mno mpaka nilizima. Nilikimbizwa hospitalini, kila anayepimwa ili aniongezee damu. Damu zikawa hazingiliani. Hali yangu ilizidi kuwa mbaya. Nilikuja nikapata msaada wa damu nikaongezewa. Nilikaa hospitalini wiki nzima. Nina alikuwa ananihudumia. Na deni likawa linazidi kuwa kubwa. Akinihudumia anazidi kuongezeka, anazidi kuongeza deni. Nilifanikiwa kutoka hospitalini, lakini bado nilikuwa nina hali mbaya sana. Nisingeweza kuendelea na kazi kusema ule kweli. Nina aliniambia nitulie kwanza nipone, maana kuna mdada mwingine alitarajia kumpokea siku sio nyingi, na alisema huyu atakuja kuendelea na, yani atakuja kuendeleza gurudumu mpaka pale mimi nitakapopona. Zilipita kama siku tatu, huyo mdada mpya akawasili. Mdada mwenyewe yule Sky, yule tuliowahi kugombana na Paul. Kwa huyu mdada bwana alipofika pale na kunikuta, kwanza alishangaa sana, uko hapa? Aliniuliza. Nina akamuuliza, kwani mnafahamiana? Yule Fly akaibuka na kesi mpya. Akaanza kuwaambia pale eti mimi ni malaya, nilimpokonya mwanaume. Nyie mnajua huyu binti alitaka mpaka kunipiga, ilibidi pale wamzuie. Wakamwambia wewe muone mwenzako hali yake, unajifanya au unataka kujitafutia kesi. Ah, mimi sijali, huyu malaya nilishapa siku nikukutana naye lazima tu tubadilishane majengo ya serikali. Cha kuwafanya mpaka mbadilishane majengo ya serikali ni nini? Mwanaume. Wenzangu walimuoji huyu binti. Akamwambia ndio, namchukia sana huyu mwanamke. Alimchukua Paul kutoka kwangu na ndio maana anateseka hapa. Ni laana hiyo ya kuchukua wanaume za watu. Huyu binti kusema ukweli alinichamba vibaya mno. Huyu bidada ni mdada fulani hivi mpenda fujo sana, yani mpenda shari, yani popote analianzisha. Na tangu alipoingia kule ndani maisha yangu mimi yalizidi kuwa magumu. Alikuwa ni mtu wa kuniletea fujo muda na wakati wote ule ambao mimi nipo. Mimi mwenyewe ni mpole sana, na isitoshe huyo mwanaume anayenigombezea mimi mwenyewe pia nishapokonywa na hata sikufanikiwa kumuonja. Kwa hiyo niliendelea kuvumilia fujo za kila siku kutoka kwa huyu mwanadada Sky. Na namshukuru Mungu nilipopona nikarudi kazini. Nilipanga awamu hii nifanye kazi usiku na mchana bila hata kupumzika ili nilipe lile deni la Nina na kisha niondoke pale nikajitegemea. Siku moja Nina aliniambia kuna mwanaume mmoja hivi ananihitaji tena sana tu, amekuwa akimsumbua kwa kipindi kirefu mno, kwa kipindi ambacho mimi nilikuwa naumwa. Akimwomba niunganishe naye. Anatutaka kwa wiki nzima na amedai kwamba ana safari nje ya nchi, anataka asafiri na mimi.
Nikamwambia atanilipa kiasi gani? Nina akaniambia ndo nakubaliana naye hapa bei, wewe jiandae muda wote ule. Kweli nilikwenda kujiandaa. Wakati natoka bafuni, Nina alikuja pale akanikumbatia akaniambia, mshikaji wangu we, una nyota sana wewe. Yaani wanaume wote wanaokutaka ni vigogo, alafu hawazingui kwenye malipo. Hebu angalia pesa alotuma huyu mwanaume. Na nimemtajia kama kimasiala. Wakati Nina anaongea hivyo, yule mwanadada Sky alininyali kisha akaanza kuniimba pale. Tena aliniimbia taarabu za mafumbo. Alipoona simjibu alinisukuma kwa makusudi. Mimi nikamuuliza kwa nini unanisukuma? Kwa unatakaje? Yaani alikuwa ananiuliza kwa shari huku akawa ananikunja taulo ambalo mimi nilikuwa nimelivaa. Taulo likanidondoka mwilini mwangu. Nilikaa kimya, lakini Sky ni kama vile alidhamiria ugomvi na mimi. Na kuuliza wewe malaya, wewe unatakaje? Hapo ananioji kwa hasira kweli kweli. Mimi nikajifanya mjinga. Lakini wenzangu siku hiyo wakatuambia kila siku nyinyi tu. Haya leo piganeni tuone mshindi nani sasa. Mshindi ataogopwa na mwenzie na mtaanza kuheshimiana. Piganeni. Ampige nani huyu malaya mwizi wa mabwana za watu? Sky huyo anaongea hivyo huku akawa ananisonya sonya, ananisokota sokota na kidole wake machoni. Nilimpush mkono wake nikamwomba aachane na mimi. Akanichukulia simu yangu akaipiga chini kisha akaniambia, huna cha kunifanya wewe. Bado hapo niliendelea kumkwepa, lakini alikuja akanisukuma. Wakati naokota yale mabaki mabaki ya simu yangu nilianguka kwa sababu alinisukuma. Akanikalia kwa juu akaanza kunipiga. Wenzetu muda huo walikuwa wanashangilia tu na tena walikuwa wanaturekodi. Kwa hiyo tuliendelea pale kupigana huku Sky akiwa ameniweka mimi chini amenikalia kwa juu. Kuna muda nilipata upenyo nikainuka pale chini, nilimsukuma Sky kwa nguvu na kwa hasira alipigiza kile kichwa ukutani. Pale pale alizima, alianguka chini. Kima umeua. Hapumui huyu, umeua. Hii amekufa. Sky wakawa wanamuita pale, wewe umeua, umeua. Njoo mshike mwenzio hapumui. Nina na wenzetu wengine baada ya kuona kwamba Sky hatikisi wala hapumui, waliniambia kwamba nimeua. Niliogopa mno. Nilikwenda kumgusa kweli. Ni hakiki kama kweli kafa akapoteza fahamu au ni vipi? Baada ya kumgusa ni kweli alikuwa kashapoteza maisha, hapumui kabisa. Nilichanganyikiwa. Baada ya kugundua Sky ameshapoteza maisha, Nina alitukalisha kwanza kikao wote na akatuambia kilichotokea pale ndani kinatakiwa kuwa ni siri, maana uarabuni ukiua unahukumiwa kunyongwa. Kwa aliwasihi sana wale wenzetu watatu wakakubali kufanya kwamba ile nini iwe siri. Baada ya kuweza kukubaliana sasa ya kwamba hatutakiwi hii siri kuweza kuitoa, tulipeleka mwili wa Sky hospitali akiwa tayari ameshafariki dunia. Kwa pale tukadanganya kwamba mwenzetu alidondoka, lakini kwa bahati mbaya ndo akawa amepoteza maisha. Kwa pale tulitaarifu familia ya Sky iliyopo Tanzania juu ya kifo cha mpendwa wao. Walianza pale kuchangisha, walikuwa wanachangisha pesa kwa ajili ya kuweza kusafirisha mwili wa Sky uweze kurudi Tanzania. Baada ya mwili wake kuweza kurudi Tanzania, Nina alinifuata akaniambia, nimekushia kusaidia usifungwe. Kwa sasa una deni la milele kwangu. Utakuwa unafanya kazi, tunagawana pesa. Na hiyo kugawana itaanza ukishamaliza kunilipa pesa zangu ninazokudai. Na Nina aliniambia nikishindwa kufanya hicho alichoweza kuniamuru, basi atasambaza zile clip zangu nikiwa nagombana na Sky na nitahukumiwa kuweza kwenda kunyongwa. Mimi nilimwomba asifanye hivyo, nitafanya kila kitu anachoniamuru. Nina akaniambia sawa, na hii ibaki kuwa kati yetu sisi wawili, maana wenzako nao wakishajua watataka malipo. Kwa niliendelea na kazi ya kujiuza nikiwa niko chini ya Nina, nikawa kama kibaraka wake kusema ule kweli. Kuna muda nilikuwa nalalwa mpaka sehemu za siri zinauma na siambulii kitu chochote, pesa yote ilikuwa inaenda kwa Nina. Siku chache baada ya yule Sky kuzikwa, nilianza kuwa namuona sasa ndotoni, yani kama ananijia. Kila nikijegesha hivi kidogo tu namuona yeye. Ile hali kusema ule kweli ilinitesa sana. Nilikuwa kama mtu niliyechanganyikiwa. Bado nilikuwa naendelea na kazi, lakini nyuma ya pazia nikawa nateseka sana na pepo la mauaji. Baada ya ile hali kuzidi kunitesa, mimi nilimshirikisha Nina, akaniambia inabidi twende kwa mganga akanifanyie manyanga, mzimu wa yule bidada Sky uache kufanya kunitokea. Nilipelekwa kwa mganga wa Kiarabu, nilianza pale matibabu ya kufukuza mzimu yule binti. Nilikuwa nafanyia matibabu huku nikawa naendelea na kazi. Siku moja Nina aliniambia kwamba kuna mteja kutoka Nigeria anataka mtu kumfurahisha usiku mzima. Kwa alinitaka mimi ndo nifanye niende kutoa huduma kwa mwanaume huyo.
Kwa nilijiandaa na mida ya saa 2 huyo nikaenda mpaka hotelini. Nilienda kwenye hoteli alipokuwa huyo mwanaume. Alinikaribisha pale akaniambia kwamba nimfanyie massage kwenye mwili wake. Kwa nilifanya kama alivyoniamuru nifanye, na baada ya kumaliza kumfanyia massage aliniambia nikaoge. Nikamwambia mimi niko sawa, nitaoga baada ya kazi. Aliniambia sawa, vua nguo tuanze kazi. Nilivua nguo nikapanda pale kitandani. Yeye alipotaka kuvua bukta alizima taa. Na baada ya hapo ndo akaivua bukta yake. Baada ya yule baba kuvua ndo nilisikia harufu kali sana, harufu mbaya ilikuwa inatoka kwenye sehemu zake za siri. Nilishtuka. Nilipotaka kuwasha taa lakini alinizuia akaniambia kwamba hakuna kuwasha taa. Wewe nimekununua tu hapo, unatakiwa kuweza kusikiliza masharti yangu. Ilibidi nimuitikie, lakini nikawa nimeingiwa na ile hofu sana. Yule baba alianza kunichezea sehemu zangu za siri na hilo lidudu lake lenye harufu mbaya vibaya mno. Nilicheua mno hiyo siku na alinifanya sana, na kila alipokuwa anataka kukojoa akawa analazimisha nimtegee mdomo, anikojole mdomoni. Kama kuna siku ndo nilitamani uwe mwisho wa mimi kuweza kufanya ile kazi, basi ndo hiyo siku. Niliondoka pale hotelini nikaacha mashuka yote yamejaa kujicheulia kwangu tu, na niliondoka nikiwa nimeoga, lakini bado mwili wangu ulikuwa unatoa harufu kama kitu kilichooza vile. Na mpaka naondoka pale hotelini sikufanikiwa kabisa kuona ule ududu wa yule baba. Ni ududu wa aina gani wenye harufu mbaya kiasi kile? Hakutaka kabisa kumulikwa kwenye ududu wake. Na hata alipomaliza kunilala, alivaa nguo kwanza ndo nikaruhusiwa mimi kuweza kuwasha taa. Kiukweli nilipofika nyumbani na kuonana na wenzangu, kila mmoja alikuwa ananishikia pua kwa madai kwamba eti mimi nanuka vibaya mno. Nilikuwa najaribu sana kupulizia maperfume makali ya kunukia, lakini sehemu zangu za nyeti huku bado zilikuwa zimebaki ile harufu ya uchafu. Yule ni mwanaume ni kama aliondoka na kitu changu hivi, kuanzia urembo, nyota na kila kitu. Unajua tangu siku nilipolala na yeye nyota yangu ilizima. Hata wale wanaume matajiri walikuwa wakinigombania sikuwaona tena. Kwa hiyo nilianza kukesha usiku mzima nazunguka viwanjani bila hata kupata danga la maana. Hali kwangu ilianza kuwa mbaya. Kwa hiyo niliendelea kuhangaika hivyo hivyo, kwa bahati mbaya nikaja kupata magonjwa ya zinaa. Nilianza kutokwa na usaha wenye harufu mbaya sana sehemu zangu za siri. Nilitokwa na madonda makubwa makubwa kwenye sehemu zangu za siri na mdomoni. Hayo madonda yalikuwa yanatoa usaha wenye harufu mbaya mno. Niliwahi hospitalini nikachukua pale dozi. Niliambiwa nisishiriki tena mpaka nitakapopona. Na niliambiwa niache kazi. Lakini kuacha kazi ilikuwa ni ngumu, maana nilikuwa ndo kama mtumwa. Na kazi ya mtumwa ni kupelekeshwa pasipo hata kupumzishwa. Baada ya kutumia dawa kwa wiki moja, hali bado iliendelea kuwa mbaya. Nilikuwa nanuka mpaka wenzangu wakawa wananiambia, wananikimbia. Nina alinipeleka kwa mganga nikapatiwa dawa ya kuweza kurudisha mambo yangu yakae sawa. Na baada ya kurudisha nyota yangu hazikupita siku nyingi, Nina aliniambia kwamba yule mwanaume nilitakiwa kuonana naye siku ile yalipotokea majanga, karudi tena anataka kuniona. Kama mnamkumbuka huyo mbaba alilipa pesa ili nisafiri naye, lakini kwa bahati mbaya kikatokea kifo cha Sky, kwa hiyo nilishindwa kuweza kuondoka naye. Na nikamwambia Nina, bado sijapona, siwezi kufanya kazi hii. Siwezi kufanya kazi nikiwa na hii hali. Nina akaniambia huyu mtu kashatoa pesa yake tena siku nyingi, hatuwezi kuendelea kumzungusha. Kwa sasa ikabidi nijiandae tu hivyo hivyo nikaonane naye. Nilikwenda mida ya saa 10 za jioni, tayari alikuwa ameshanitumia location sehemu ya kwenda kukutana naye. Kwa hiyo nilifika eneo husika, ni kwenye apartment, sikumkuta, ila aliniambia baada ya muda mfupi atakuwa anafanyaje, amefika. Kwa hiyo nilikaa pale mpaka majira ya saa 2 akaja huyo mwanaume. Ni baba fulani hivi wa Kiarabu, sio makamo sana, miaka kama 35 hivi. Nilisalimiana naye pale na baada ya hapo akaniuliza chakula nitakachoweza kula, nikamtajia. Akaagiza pale, tuliletewa pale chakula pale tukala, na baada ya hapo akaniambia nitangulie chumbani nikajiandae. Kwa hiyo nilielekea chumbani. Nikawa namsubiria huko. Alimaliza mwenye kazi zake, maana muda wote alikuwa yuko busy na laptop. Baadaye alikuja chumbani. Akanikuta mimi pale nimeshaanza kusinzia. Alivua nguo akaenda kuoga. Alipotoka bafuni alipanda kitandani na kisha akanibambia kwenye makalio. Alianza pale kuninyonya shingoni, mimi nikaamka. Alinigeuza akaanza kuninyonya kwenye mdomo. Yuko romantic sana. Yaani kwa wanaume wote ambao niliwahi kukutana nao kimwili, huyu ndo mwanaume ambaye alinipa penzi la kiustaarabu kama mtu wake. Yaani alikuwa ananitreat kama baby wake. Wengine ujue akikununua hata hakuda, yani hata hakuandai, kikubwa tu ududu umesimama, anakupaka mafuta, anakusugua wewe, akishatosheka na kuacha.
Huyu mwanaume alikuwa yuko very romantic sana, alininyonya sana mdomoni na kwenye chuchu. Baada ya hapo akanitanua miguu ili aninyonye kwenye kei. Sikutaka ninyonye huko. Nilibana miguu, nilihofia ataisikia ile harufu mbaya iliyoko kwenye sehemu zangu za siri. Kumbuka bado ndo nilikuwa napambana na matibabu na bado nilikuwa sijapona vizuri. Nikamwambia usinyonye hapo. Niliongea kwa sauti ya chini mno iliyojaa hisia, akaniuliza why. Nikamwambia tayari nimetosheka, huko ingiza tu dudu. Nilimwambia huku nikawa nampapasa kumwomba niingize ndudu. Asije akachelewa chelewa, alafu mwisho wa siku usaha ukaanza pale kumwagika pale, nikaumbuka. Aliniingiza ududu wake akaanza kunifanya. Nilikuwa najisikia utamu wa ajabu mno. Nilikuwa nalia kama vile niko na mpenzi wangu kitandani. Nikasahau kama yule kaninunua tu ili atimize haja zake za kimwili. Nilikuwa natoa miguno ya hatari. Nilimuita majina yote matamu ya mapenzi, naye akawa analisifia na kulalamika kutokana na utamu ambao alikuwa anausikia. Anajua kubembeleza jamaa. Unajua nilijikuta navutiwa naye na kila alipokuwa anamaliza kunitia, nikawa namuomba nifanye tena. Wala kukataa, alinifanya mpaka nilipotosheka. Tukaenda zetu kuoga tukalala. Nilikutana na yule kaka kama siku 3 hivi akapata safari. Aliniomba tusafiri pamoja, nikamkatalia. Nisingeweza kusafiri naye. Na ile madawa niliyokuwa na mezaga singenisanukia. Jamaa alikaa safarini kama wiki 2 hivi na kisha akarudi. Na baada ya kurudi akanitafuta, akaniomba tukutane sehemu ile ile tunayokutanaga. Nilikwenda pale kumsubiria katika eneo letu usiku saa 4, akaja pale akanikuta pale. Alikuja na mifuko iliyokuwa imejaa zawadi, akaniambia hizi ni za kwako, nimekuletea. Unajua nilishangaa maana haijai kutokea kahaba kama mimi kupata mwanaume wa kukumbuka kuniletea na mpaka zawadi kama vile. Nilizipokea zile zawadi na baada ya hapo jamaa akaniambia kwamba kuna kitu anahitaji tuweze kuongea na akanisisitiza nisimfiche chochote, nimwambie tu ule ukweli. Jamaa baada ya kuniambia hivyo, mimi kwa kweli nilianza kutetemeka. Anataka nimwambie ukweli wote kuhusu nini? Anataka kuniuliza nini? Basi jamaa alivua nguo akaingia zake bafuni. Mimi nilipoona ameingia bafuni nikakimbia. Hata zawadi alizoniletea nikaziacha pale pale. Na kabla sijakimbia nilimwambia nilimwibia pesa. Alikuwa na pesa nyingi sana yule mwanaume. Nilikagua wallet yake nikajikuta pale naingiwa na tamaa. Nilichomoa kiasi cha pesa nikatoroka nazo. Kabla hata sijafika nyumbani alinipigia, sijapokea. Haikupita muda Nina alinipigia, akaniuliza uko wapi, nikamwambia naelekea nyumbani. Akasema sawa, akakata simu. Nimefika ndo ndani sijakata kwenye kiti. Norman naye akafika pale. Wakati Nina amenipigia, kumbe Norman ndiye aliyekuwa ameomba niulize nilipo. Hapo ni saa 6 za usiku, inaelekea kwenye majira ya saa 7 hivi. Wenzangu wote wapo kazini. Nina akanipigia tena mara ya pili, akaniuliza umeshafika home? Nikamwambia ndio. Kuna nini? Maana Norman naye yuko hapo nje. Kusikia hapo kwanza nilishtuka. Unajua nikajiuliza kwani anapajua hapa tunapokaa? Msikilizaji, Norman ndo huyo mjamaa sasa nilikuwa nimemwibia pesa na kutoroka wakati alipokuwa bafuni anaoga. Mimi niliogopa isije kuwa kapimwa huko kapatikana na ukimwi, si ataniua. Kipindi hicho nilishajitoa muhanga na gawa tu bila hata kujali afya. Nina akaniambia yeye ndo kamuelekeza Norman sehemu tunapokaa. Kuna nini kwani? Hebu naomba uniambie. Kwa Nina akataka kujua kinachoendelea. Nikamwambia bwana nitakueleza baadaye. Akaniambia basi toka umsikilize huyo, yuko nje hapo. Maana ananipigia kila saa, mimi niko kazini, ananikata steam. Mara kweli Norman pale akaanza kugonga mlango. Ilibaki kidogo tu mikojo initoke, ilibidi nimfungulie. Sikuwa na namna. Aliingia pale ndani tukabaki sasa tunaangaliana. Norman akaniuliza kwa nini umenikimbia? Kwa nini umenikimbia? Hapo aliniuliza huku akawa amenishika mkono. Nilibaki tu nimeinamisha kichwa. Hapo natetemeka vibaya mno. Aliniomba tukae tuzungumze. Nilikaa kwenye kiti lakini miguu ikawa inatetemeka vibaya mno. Norman aliniambia nitakachokuuliza naomba kijibiwe. Nikamwitikia nikamwambia sawa. Ziko wapi pesa ulizozichukua? Mungu wangu. Unajua mpaka niliona aibu, nikamwambia ziko kwenye pochi. Kwa nini umechukua bila kuniomba? Sikuwa na nauli. Ndio maana umeamua kuniibia. Kwa nini umetoroka? Ni kitu gani nimekifanya mpaka unitoroke? Ulijua ninachotaka kukuuliza? Hapana. Hapo japo nilijua labda ni issue ya ugonjwa, lakini nikamwambia sijui. Norman akaniuliza, Gema, unaumwa? Kwa nini hukuniambia kama unaumwa? Umeniambukiza maradhi, kwa nini hukusema kabla hata tujashiriki? Sasa hapo nilikuwa na majibu basi, nilikaa tu kimya, baadaye nikamwambia mimi siumwi chochote. Alitikisa kichwa kwa mshangao, baadaye akaniambia ni wewe. Hakuna mwanamke yoyote niliweza kukutana naye zaidi yako. Mimi nikaendelea kumkatalia kwamba mimi siumwi. Aliniomba tuondoke wote twende hospitali tukapime. Mimi nilikataa, siwezi kwenda kupima, naogopa. Akaniambia lazima tuondoke. Na kweli tuliondoka usiku huo huo tukarudi pale kwenye apartment. Aliniambia nilale mpaka asubuhi, daktari atakuja kutupima. Nililala kitandani, Norman akalala kwenye kochi. Kulipoweza kukucha, daktari alikuja pale kutupima pale pale. Na baada ya vipimo majibu yakaletwa. Nilikuwa natetemeka na tamani ardhi pasuke niingie. Norman aliambiwa kwamba alikuwa ana ugonjwa wa zinaa. Na mimi pia nilikuwa nao, tena uliokomaa, na tayari ulishaanza kunitafuna huko ndani kwa ndani. Norman alinitazama na muda mimi nilikuwa naogopa na waza mshikaji atanipa adhabu gani. Daktari alitupatia pale dozi. Na alisisitiza mpaka tumalize dozi ndo tuanze kushiriki lile tendo. Laiti angejua kazi ambayo mimi naifanya, wala singenipa masharti hayo, maana ni magumu kwa upande wangu. Kwa daktari aliondoka, lakini akatuambia tunatakiwa kuweza kuwa tunafanya check up kuangalia tiba inavyokwenda. Basi baada ya hapo daktari aliondoka, tukabaki wawili, mimi pamoja na Norman. Norman akaendelea kuniambia, kwa nini ulinidanganya? Hapo ananiuliza, lakini sikuwa na cha kumwambia zaidi tu ya kumwomba msamaha. Ile samahani kidogo ilishusha zile hasira zake. Alikaa kimya kwa muda na baadaye akaniambia unatakiwa kuweza kuiacha hii kazi. Nikamwambia hapana, siwezi kuacha, hii ndo kazi pekee ninayoitegemea na sina kazi nyingine. Nimesema unatakiwa uache hii kazi. Sio salama kwako Gema. Nikamwambia usijali Norman, hii ni kazi yangu na wala haikuhusu. Wewe niache na kazi yangu, baki kwenye nafasi yako kama mteja. Mimi sio mteja. Nikamwambia unamaanisha nini? Nilikupenda na ndio maana nikakutafuta wewe. Nikamwambia hao. Mimi ni kahaba Norman. Mwanamke anayejiuza sifai kupendwa. Usiseme hivyo Gema. Niahidi kwamba utabadilika kutoka kwenye hii kazi. Samahani, kwa kweli siwezi. Yaani nahisi nitaifanya hii kazi mpaka siku yangu ya mwisho. Sina namna Norman. Kwa nini? Kubali kubadilika na kuahidi nitakusaidia. Huwezi kunisaidia Norman. Utanichoka tu. Na kuahidi sitokuchoka. Hapo alinishika mkono Norman na kuniahidi hayo maneno. Akaniambia nieleze ni kitu gani kinakufanya uendelee kufanya hii kazi. Nikamwambia sikiliza, nina deni kubwa sana nalotakiwa kuweza kulipa maisha yangu yote. Nani anakudai? Niambie mimi nitamlipa. Hapo nikamwambia pesa ninazodaiwa na Nina. Akaniambia yeye ataweza kunisaidia kulilipa. Norman aliniambia ninatakiwa kuweza kubakia pale ndani mpaka pale nitakapomaliza dozi zangu. Yeye aliondoka akaniacha pale peke yangu. Na siku iliyofuata alipita asubuhi akaniagizia pale breakfast na baadaye akanielekeza sehemu nitakapokuwa naagiza chakula. Bili atakuwa analipia yeye mwenyewe. Alisema tayari ameshaongea nao, hivyo niwe tu naagizia tu chakula nikihitaji na kula. Alinisisitiza pia yaani niwe nakunywa zile dawa kila siku tena kwa usahihi. Baada ya hapo aliondoka akaniambia kwamba anakwenda kazini. Nilibakia nimelala. Unajua kuna muda alinitafuta akanijulia hali. Na nilipofika jioni akaniambia kwamba nijiandae, akitoka kazini atakuja kuweza kunichukua niende nikanunue nguo za kubadilisha. Kweli jioni majira saa 2 alikuja akanichukua, tukaenda kwenye duka moja hivi la kuuza. Niseme ni duka la kuuza nguo za Kiislamu. Na mkumbuke mimi ni Mkristo, jamaa ni Muislamu. Kwa Norman alinisaidia pale kuchagua nguo na mitandio pale, akaniambia nichukue na nguo za ndani, nikachukua nguo za kutosha tu. Kuanzia siku hiyo nikaambiwa nianze kuvaa kistara. Nilifanya shopping ya vitu vingine, tukapita sehemu tukala, na baada ya hapo akanirudisha kwenye apartment, yeye akaondoka. Kwa niliendelea kukaa pale na jamaa alizidi kunihudumia kwa kila kitu. Siku moja Nina alinitafuta akaniuliza, kwa hiyo shoga ndio umeokolewa? Lakini hongera, wacha sisi tuendelee kudanga, tuombe na sisi tupate wa kutupumzisha. Nilimwambia hapana, mimi mbona sijaolewa? Nina akaniambia ndo unaandaliwa hivyo kuwa mke, lakini ujue unaenda kuwa mke wa pili.
Mke wa pili? Unamaanisha nini? Mimi mbona sikuelewi? Nisikilize Gema, huyo Norman anakupenda. Mimi ndo nakanieleza kila kitu. Kwa hiyo nikushauri tu kitu kimoja shoga yangu. Hata kama unaenda kuwa mke wa pili kwa Norman, wewe kubali tu. Huyo Norman ni tajiri sana. Sijui unanielewa Gema? Sema tu ndo hivyo ajionyeshi. Ningekuwa mimi ndo wewe, ningebadili dini chapu niolewe naye. Olewa upumzike hizi kaeka za kujiuza. Norman anakupenda sana na aliniambia hivyo wakati alipokuja kunipa pesa nilizokuwa nakudai. He? Ina maana akakulipa? Ndio, amenilipa pesa zote. Hapa napanga kurudi Tanzania. Hii pesa nikaifanyia biashara nipumzike kudanga, nimechoka shoga yangu. Nikasema mimi siamini kama ananipenda. Anajua nilikuwa najiuza. Nina huyu mimi hawezi kunipenda. Nina akaniambia heri mtu anayekupenda vile ulivyo. Nina imani Norman anakupenda mno. Hapo mwisho Nina akaniambia kwamba mimi bwana nawatakia kila la heri, msisahau tu kunialika kwenye harusi yenu. Pale tulipokoseana tusameane rafiki yangu. Nikamwambia usijali Nina, pia wewe nikutakia kila la heri kwenye biashara yako unayoenda kufungua. Kwa Nina aliondoka Dubai rasmi akarudi Tanzania. Norman alimpa pesa zote alizokuwa anadai, naye akaamua kwenda kuziweka kwenye biashara. Wale wenzetu wengine bado waliendelea na maisha ya kudangaja hapa hapa Dubai. Kwa mimi niliendelea na matibabu ya ile gonjwa langu la zinaa, na kila wiki nikawa naenda kuhudhuria kwenye check up. Kule kwa mganga wa kukamata mzimu niliacha kwenda, maana Norman alikuwa akinichunga vibaya mno. Nilihofia siku anaweza akanifuatilia akaja kugundua kwamba naenda kwa mganga wa kienyeji, naweza kuniletea shida. Na namshukuru Mungu nilimaliza dozi zangu, nikawa nasubiria sasa kwenda kufanya check up yangu ya mwisho ili kuona kama nimepona au la. Siku moja Norman alipita asubuhi akaniomba nijiandae tutoke. Na aliniambia kabla hajaenda kazini ni vyema anipeleke hospitali kwanza kuhakiki kama ni kweli nimepona. Kwa hiyo baada ya check up ilionekana tayari nimeshapona, na kipindi hiko hata ile harufu mbaya ukeni ilikuwa imeshamaja imekata kabisa. Hata ule usaha ulikuwa hautoki tena. Kwa kusema ule kweli nilimshukuru sana daktari aliyenitibu, nikamshukuru na Norman kwa moyo wake wa kujitolea, maana kunipenda mie ni kujitolea kusema ule kweli. Kubwa zaidi nilimshukuru Mungu wangu, maana bila yeye nisingeweza kabisa kurudi kwenye hali yangu ya kawaida. Baada ya kuhakiki kwamba tayari nimeshapona, Norman aliweza kurudi, alinirudisha nyumbani na akaniambia jioni akitoka kazini kuna kitu atakuja kunieleza. Nikamwambia sawa, kwa nilimkubalia, na baada ya kuweza kunifikisha nyumbani alinikiss na kisha huyo akaondoka. Nilibaki pale ndani nikisubiria jioni ifike niweze kusikia hiko kitu alichotaka kuweza kunieleza Norman ni kitu gani. Jioni saa 12 Norman alirudi akiwa na maua mkononi. Alinipatia yale maua na kisha akanikumbatia, akaniambia nakupenda sana. Nilitabasamu, nilibaki tu niko kimya, maana nilishaambiwa jamani mume wa mtu. Kwa hiyo lazima nijizuie. Alihitaji tutoke, nikajiandaa chap tukatoka, akanipeleka maeneo fulani hivi ni expensive vibaya mno. Tulikaribishwa pale vinywaji na kisha Norman alianza kwa kuniuliza dini yangu ninayoiabudu ni dini gani? Nikamwambia. Kwanza nikamwambia kwa nini unaniuliza kuhusu dini? Nilimhoji hivyo, akasema tafadhali nijibu kwanza nilichokuuliza Gema. Aliongea hapo ananipapasa vidole vyangu na alionekana ku fall in love kwa mimi je. Nikamwambia mimi ni Mkristo, nimezaliwa huko na kamwe sijawahi kubadilisha dini. Je, ikitokea nikakuomba ubadili dini utakubali? Nikamwambia hapana, siwezi. Kwa nini nibadili sasa dini? Nisikilize Gema, mimi nakupenda na tayari nimeshaoa mke wa kwanza. Hilo sio tatizo, kwani dini yangu mimi naruhusu mke zaidi ya mmoja. Kwa hiyo nakuomba nikubalie uhamie katika Uislamu tuweze kufunga ndoa. Nikamwambia hapana, siwezi Norman. Wewe tayari ni mume wa mtu, siwezi kuolewa na mume wa mtu. Niliposema hivyo jamaa alinishawishi vibaya mno na aliniomba anioe niwe mke wake wa pili. Kuwa mke wa pili sio dhambi Kiislamu. Na aliniahidi kama nitakubali kuslimu atanikutanisha na familia yake, wazazi wake pamoja na mke wake mkubwa sijui na nini. Mimi nilifikiria sana vile alivyonisaidia Norman nikakubali kubadili dini kwa ajili yake. Nilichokuwa nakihofia hiyo siku nitakayoenda kukutanishwa na huyo mwanamke wake mkubwa wa Kiarabu itakuwaje. Baada ya kushawishika kubadili dini, Norman alinifanyia mpango. Nikasilimishwa pale na kuwa Muislamu. Na niliambiwa sasa nimekuwa msafi, hata yale madhambi yote niliyoyatenda imekwisha, maana niliyatenda wakati ambao bado nilikuwa sijakombolewa na Allah. Basi nikafundishwa pale Uislamu nami nikakiri kuipenda dini hiyo ya Kiislamu. Nilimpokea Allah ndo kuwa Mungu na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa taratibu za kutambulishwa kwa familia ya Norman zilifanyaje?
Zilianza kufanyika. Nilipelekwa nyumbani kwa Norman kwa ajili ya kuweza kwenda kutambulishwa. Nilikuwa naogopa, nilikuwa natetemeka kwa uoga, lakini Norman aliniambia nisijali lolote lile, nisilijali, maana yeye anatimiza maagizo ya Allah. Tulifika nyumbani kwake tukapokelewa pale, na nahisi tayari alishawapa taarifa na familia nzima tuliokuta wako pale. Kwa nikatambulishwa pale kwa ndugu jamaa na marafiki wa Norman. Mke wake bado sikumuona mahali pale, na mpaka muda naondoka wala hata kutokea. Na Norman aliniambia kwamba mke wake alikuwa anaumwa sana tumbo, na ndio maana hakuweza kujumuika na wanafamilia katika hafla fupi ya utambulisho. Mimi nikamuelewa, mambo mengine yakaendelea. Kwa baadaye nilikuja nikaja kugundua mke wake hakuwa tayari kuongeza mke wa pili, na ndio maana hata siku natambulishwa yeye wala hakutaka kuja kuniona. Maisha yaliendelea. Norman alizidi kunionyesha nini maana ya upendo. Nilifall nyanga nyanga, nikawa sijielewi. Nilimpenda yule mwanaume na moyo wangu wote nilimpa, na vile anavyojua kunitia nyie, nilishindwa kujizuia hisia zangu juu yake. Vita ilianza kutoka kwa mke wa Norman, ndoa yao ikaanza kuwaka moto. Norman alihamia kwangu na akasahau kama nyumbani kwake ana mke na watoto. Sikuwa napenda kinachoendelea, ila kila nilipomwomba arudi nyumbani kuiona familia yake, alishia kuniambia mke wake hampi amani, akimwona ni kelele tu muda wote. Kwa tulianza vita kumgombania nani? Norman. Patamu hapo. Siku moja nilipigiwa simu na namba ngeni, nikapokea. Alionipigia alijitambulisha kwamba ni wifi yangu mdogo wa mchumba wa Norman. Alinitaka tukutane sehemu tuzungumze. Mimi nilimkubalia na aliniomba nisimtaarifu nani Norman, nifanye iwe nini siri. Kwa nikatoka mpaka sehemu alikuwa amenielekeza, nikamsubiri pale. Nilikaa kidogo, nikaona gari kwa mbali linakuja sehemu nilipo. Gari lilizidi kusogea kwa karibu, na baada ya hapo simu yangu ikawa inaita kucheki ni ile namba ya wifi, nikapokea. Alipoona ndo mimi, aliteremka kwenye gari akasogea ile sehemu nilipo. Nilimsalimia lakini hakuitikia. Yule mwanamke alinitazama kwa macho makali sana, na baada ya hapo alinigusa kichwani. Niliogopa, nilianza kurudi nyuma. Alipoona narudi nyuma, kuna kitu kama alinipulizia hivi, nikaanguka chini. Kuna mambo alinitamkia pale kwa Kiarabu, na baada ya hapo hakutaka tena kupoteza muda wake. Aliniacha pale akaondoka zake faster. Hivi mnaelewa, tokea hapo nilikuwa kama mwanamke kichaa. Kwa sababu nilianza kutembea tembea majalalani, yani kama vichaa wengine tu jinsi walivyo. Niliwehuka kwa kiufupi. Nikawa mwehu. Sikuwakumbuka hata watu niliokuwa nafahamiana nao. Nilipotezana na Norman, maana hata siku naondoka wala hata kujua nilielekea wapi. Kwa hiyo maisha yangu yalibadilika, yakawa ni magumu mno. Nilikuwa nakula vyakula vya mabaki, vyakula ambavyo vilikuwa vimetupwa majalalani. Jamani, nilikonda. Nilikuwa kama skeleton, yani fuvu. Nilisahau kuhusu kuoga. Nilikuwa kichaa kamili kabisa, na kadiri siku zilivyozidi kusonga nikawa nazidi kwenda mbali zaidi na ule mji aliokuwa anakaa Norman. Kama mnavyojua vichaa, wao hutembea tu na kwenda sehemu wasizojua. Nilitembea mpaka kwenye mji mwingine kabisa tofauti na mji ambao nilikuwa naishi mimi mara ya kwanza. Nilikaga huko kwa kipindi kirefu sana nikiwa bado niko chizi. Huko hakuna hata mtu mmoja niliyekuwa nafahamiana naye. Nilikutanaga na machizi wenzangu huko, tukapatana, tukawa tunaishi pamoja. Siku moja kichaa mwenzetu bwana aligongwa na gari alipokuwa anavuka barabara. Ilikuwa ni ajali mbaya sana, kwani mwenzetu alifia pale pale barabarani. Na hata siku ya mazishi yake tulipelekwa na watu tukamzike mwenzetu. Hatukuwa na ule uelewa wa akili za kawaida, ila tu tulishiriki kwenye hayo mazishi. Siku hiyo mazishi tulichukuliwa picha bila hata kujua. Na kwa bahati nzuri baada ya siku kadhaa picha zile zilimfikia Norman. Na baada ya Norman kuziona hizo picha kwenye magazeti, haraka sana alianza kunitafuta. Nilikuwa nimebadilika mno, ila aliweza kunijua. Alienda katika ofisi za wachapishaji magazeti akaulizia location ya sehemu tunapopatikana, akaelekezwa nilipo. Norman alikuja katika ule mji niliokuwepo, akaanza kunisaka usiku na mchana. Jamaa alinisaka kila kona mpaka akanipata, na kuamini kama gema mimi ndo nimekuwa kichaa vile. Wala hata sikumfahamu. Alikuwa yuko busy kuniongelesha, mimi nikawa tu namshangaa shangaa tu, simjui. Namfanya vituko vya uchizi yani, namuongelesha vitu ambavyo havielewi yani. Ilibidi anibebe akanipakiza kwenye gari yake, tukaondoka, akanipeleka kwa mashehe wa Kiarabu ili wanifanyie dua. Nilifanyiwa pale dua ya kila aina, lakini wapi? Yaani ndo kwanza ukichauka kama unazidi. Niliteseka mno. Sikuwa na uwezo wa kuongea kitu chochote. Siku moja familia ya Norman walikuja kunitembelea. Walikuja na ule dada aliyekuwa amenigeuza mimi kuwa chizi.
Nilipomwona yule dada nilianza kupiga kelele, nikawaomba wamtoe nje. Wote unajua walishangaa kuna nini. Walipomtoa yule dada nje ndo nikatulia. Watu wote pale wakahisi huenda kuna kitu nyuma ya ukichaa wangu. Kwa hiyo nilitafuta pale sheikh mmoja hivi matata kweli kweli, alinisomea dua yule baba mpaka nikaanza kurudi na zile fahamu zangu za kibinadamu. Nilianza kuwatambua sasa watu, na baada ya siku kadhaa nikaanza kuzungumza. Norman alifurahi sana. Alianza kunihoji nini kilichotokea. Mimi nilimsimulia jinsi ilivyokuwa. Na Norman alishangaa sana. Akaniambia huyo dada ninayemwongelea ni mke wake. Ina maana mke wangu ndo alikufanya wewe uwe kichaa. Norman hapo aliondoka na kumfuata mke wake nyumbani. Alimwandikia talaka moja na akamtaka arudi nyumbani kwao. Mimi nilizidi kuogopa, maana vita sasa ilianza kuwa kubwa. Mtu mpaka anafikia stage anaanza kuandikiwa na talaka. Yule mwanadada baada ya kupewa talaka alizidi kunitishia. Nisikuwa na jinsi, maana Norman yeye mwenyewe hakuwa tayari kuweza kuniacha. Alitaka tufunge na ndoa. Nilimwomba hebu subiria kwanza nipone vizuri, maana bado akili ilikuwa haijarudi kamili gado. Kuna muda network ilikuwa inapotea kusema ule kweli. Norman aling'ang'ania tufunge ndoa. Nitapona nikiwa niko ndani ya ndoa, lakini sikuwa na namna, ilibidi nimkubalie. Kwa hiyo tulifunga ndoa ya kimya kimya iliyohudhuriwa na watu wachache sana. Baada ya ndoa nilipelekwa nyumbani rasmi. Na ni mji ule ule aliokuwa anaishi mke mkubwa. Kwa kipindi hicho hakuwepo, alikuwa yuko nyumbani kwao. Nilikaa pale saba za ndoa ilipoisha, Norman akaenda kuwachukua watoto wake akawaleta niishi nao. Niliishi na watoto katika jumba lile kubwa la kifahari. Tulikaa pale miezi kadhaa, familia wakawa wameingilia kati ndoa ya bi mkubwa, akarudi pale nyumbani tukaanza kuishi pamoja. Norman aliniambia endapo mke wake huyo akijaribu kunigusa basi atamuongezea talaka ziwe 3 waachane mazima. Bi mkubwa huyo alionyesha wazi kuto kunikubali, lakini ndio hivyo, mume wake kwangu alikuwa ni haoni wala hasikii. Alinipenda kupita maelezo. Kwa tukawa tumekeana pale zamu za usiku, mke mkubwa siku 3, mimi siku 3. Hivyo siku moja tukawa tunagawana. Lakini mara nyingi mume alikuwa, naweza nikasema, sijui nisema, mimi ndo alikuwa ananipendelea sana, niseme tu hivyo. Hata zamu ya mke mkubwa ikifika, bwana alikuwa ananiomba kwanza ale, alafu kule kwa bi mkubwa anaenda tu kutimiza wajibu wa kulala. Kiukweli ulizuka mgovi mkubwa sana kutoka kwa mke mkubwa, akinituhumu mimi ni mchawi, na alidai kwamba nimemroga mwanaume akilala kwake eti kwamba ududu hausimami. Yeye hakujua kama huyu mwanaume huwa ananikula kisawasawa kabla hata ya kwenda kulala kwake. Siku moja aliamua kumlinda mwanaume asiingie kwangu. Ilikuwa ni siku ya zamu yake. Mwanaume alipopata upenyo alichoropoka haraka akaingia ndani kwangu. Aliponiomba nimpe kabla hajaenda kulala kule kwa bibi mkubwa. Ndio hivyo, ni mume wangu siwezi kumnyimia, nilimvulia na muda huo bibi mkubwa alikuwa yuko bafuni anaoga. Alipotoka bafuni alimkosa mwanaume chumbani. Ikabidi aje huku kumwangalia kwangu. Aliingia na mlangoni pale bila hata kubisha hodi. Akatukuta ndo tuko kwenye chorus sebuleni kwetu tupo kabisa. Tunakulana pale. Nyie naweza nikasema maisha haya. Naweza nikasema hiyo siku baada ya kufumwa na mume wangu, tunanyanduana hapo sebuleni. Mke mkubwa alimvuta mwanaume na alimtukana kweli kweli, na sote tulikuwa tupo tupu. Watoto baada ya kusikia zile kelele wakakimbia kuja kuchungulia nini kinaendelea. Walitukuta mimi na baba pale tukiwa tupo tupu. Mimi baada ya kuona watoto nikabidi nikimbilie chumbani kujificha. Mke mkubwa akanifuata huko huko. Muda huo mume wetu akawa amekimbilia kujificha kwenye pazia, maana lidudu nalo bado lilikuwa limeumuka kweli kweli. Angewatisha watoto kama wangeliona. We malaya, umeniharibia ndoa yangu. Hapo ananiambia mke mkubwa, huku akinidunda na kunivuta nywele zangu vibaya mno. Nikamwambia tafadhali hebu niache. Kamgombeza mmeo ndo alokuja kunifuata. Yeye alizidi kunidunda na kuniambia kwamba amepata habari zangu, mimi ni changudoa niliyekuwa nikijiuza kwa kila mwanaume. We ni kahaba, kumbe hata ule ugonjwa alioniambukiza mme wangu ni wewe ndo uliotuambukiza. Siwezi kukubali kukaa na kahaba ndani ya nyumba yangu, lazima uondoke. Mke mkubwa inaonyesha taarifa zangu ameshazipata, tena za kutosha tu, sijui hata kazijulia wapi. Mpaka habari za kujiuza tayari anazo. Kwa alizidi kunibamiza na ile na vile yeye alikuwa ni mnene, mimi ni mwembamba, alinipiga kisawasawa. Nilipoona hapa naweza nikauliwa na yule mwanamke, ikabidi nianze kupiga kelele kwa nguvu nikimuita mume wangu aje fanyaje niokoe mikononi mwa huyu mwanamke wake. Ananiua, nakufa, msaada nisaidieni, nakufa. Ananinyonga ina ko. Baada ya kupiga kelele kwa nguvu nikasikia sauti ya mume wangu akimuuliza mke mkubwa, unafanya nini hapo? Unafanya nini mwenzio?
Shahuma nikikuta umemuumiza Gema nakupa talaka 3. Kwa hiyo mume wangu alizidi kumtishia huyu mkewe Shahuma. Shahuma wala hata hakutishika. Alimwambia tu kwamba anayetakiwa kuondoka ndani ya hii nyumba ni huyu kahaba wako na sio mimi. Na nitamtangaza huu mtaa mzima tabia zake anazozifanya za ukahaba. Jamani, nilidhalilika sana hiyo siku. Ukiachilia mbali kile kipigo nilichopigwa nikiwa niko utupu, nilitukanwa matusi yote ya Kiarabu mbele ya watoto. Shahuma kuniachilia, ilibidi mwanaume akate pazia sasa, ajifunike ndo aje kuniokoa. Kwa zile hasira alizokuwa nazo, aisee, alimwandikia Shahuma talaka 2 pale pale na kisha akamkabidhi. Shahuma aliondoka akiwa analia pale. Alikusanya nguo zake akatoka nje akiwa anapiga kelele kwa sauti. Majirani zetu walivyowaambia saa ngapi wasisogee kuuliza kilichokuwa kimetokea. Shahuma alianza kueleza kila kitu. Nateseka sana mimi jamani, yeye nateseka ndani ya nyumba yangu mimi mwenyewe. Mme wangu ameniolea mke wa pili kahaba anayejiuza, wako humo ndani wamejelei, wameamua kunipa mitalaka, nimetalikiwa mimi kwa sababu ya huyo mwanamke kahaba. Angalieni sina pa kwenda na watoto wangu sitaki kuacha na huyo dada kahaba. Aliongea nyinyi mwanamama huyu Shahuma akinitumi kahaba nimemvurugia ndoa yake. Watu walijazana pale nje wakasema kwamba haiwezekani, lazima huyo mwanamke ataondoka tu akuache wewe kwenye mji wako. Kwa kilitokea kitu ambacho naweza nikakiita kama maandamano fulani hivi. Watu walijazana getini kwetu wakimtaka mume wangu yani anifukuze mimi mule ndani, amwache Shahuma abaki pale kwa sababu ule ni mji wake. Kiukweli naweza nikasema ilikuwa tayari ni hatari hiyo siku. Nilijiona kama ni mwanamke mwenye nuksi, nililia. Norman aliniambia ni lazima uondoke hapa. Kwa sababu Norman alichohofia watakuja kuniumiza na wangeanza kunizalilisha, maana habari za kwangu mimi tayari walishakuwa nazo. Akaniambia jiandae tuondoke. Aliniambia hivyo mume wangu. Nilijisafisha pale haraka haraka nikavaa na kisha nikahamishia nguo zangu kwenye mabegi yangu. Norman akayabeba na kwenda kuyapakia kwenye gari. Bado sauti za watu walizidi kupiga kelele nje ya geti, nje ya nyumba ya Norman. Mume wangu alinisihi pale nisiogope. Walikuwa wakiniita mikahaba na majina yote ya kishwetani, lakini mume wangu yeye aliniambia kwamba wewe sio kahaba, wewe ni mke wangu. Kwa alinihakikishia kwamba hatomsamehe Shahuma kwa kunizalilisha vile. Alichukia vibaya mno Norman. Aliomba nipande kwenye gari, nikapanda na watoto wake wawili wa kike. Alikwenda kuchukua nguo zao ili tuweze kuondoka nao. Alileta kila kitu chao akatia kwenye gari. Aliwaomba wapande kwenye gari na baada ya hapo tukatoka mule ndani. Tuliondoka. Tulifanikiwa kuondoka pale na tukaanza safari kuelekea sehemu nyingine. Muda wote nilikuwa niko kimya tu nikijiuliza nini hatima ya maisha yangu. Yeye mume wangu aliendelea kunibembeleza na kunitaka nisiwaze kwa lolote lile. Norman alizidi kunionyesha upendo wa hali ya juu. Japo mimi nilikuwa na hofu sana moyoni mwangu. Na nilimwambia mume wangu mimi naogopa, nahisi na wewe kuna siku utakuja kunichoka na utaniita hivyo hivyo kahaba. Norman alinigeukia na kuniambia, sikiliza Gema, wewe ni mke wangu. Kila mtu ana mapito mabaya na mazito yasiyofaa. Mapito yako yasikufanye ukajutia sana safari yako ya maisha. Nilikupenda na ndio maana nikakutoa huko, na namshukuru Mungu, nao wewe ni mke wangu na sio changu doa. Natumai huwezi kurudi tena huko. Kutenda kosa sio kosa, na kuhakikishia kila atakayekuumiza nami nitamuumiza vile vile. Nyie, hapo nilizidi kuziona hasira za mume wangu juu ya kile kilichokuwa kimetokea. Lakini pia alinihakikishia hawezi kuniacha hata iweje. Norman alitupeleka kwenye nyumba mpya nzuri kuzidi hata ile ya mke mkubwa. Na aliniambia kwamba nikae pale na watoto, na nikamwambia sawa, hakuna shida. Na aliniomba nisijali wala kuogopa kitu chochote. Hakuna mtu atakayetufuata na kutuletea fujo hapa. Alimalizia kwa kuniambia kwamba kaa hapa kwa amani kabisa. Kisha alinikisi na kuniomba nijiandae atutoe tukale chakula cha usiku. Nilijiandaa mimi na watoto tukaenda kupata dina. Siku hiyo hatukula kwa amani, maana simu kutoka kwa Shahuma zilikuwa zinapishana muda wote. Alipiga sana simu kwa mume wangu, alipoona imekuwa too much akazima. Shahuma alipoona amezimiwa simu alianza kupiga kwangu. Mimi nikawa naogopa kupokea. Norman alichukua ile simu akaizima. Nimejilazimisha kula pale, tukamaliza tukaondoka. Tumefika nyumbani, Norman akawasha simu. Messages zikaanza kumiminika kama mvua, naambiwa. Message kutoka kwa wakwe zake, yani wazazi wa Shahuma, na pia message zingine kutoka kwa wazazi wake waliokuwa wamemzaa. Walihitaji tufike kwenye kikao haraka siku inayofuata. Na hisi Shahuma alieneza huko maneno. Kwa mimi mpaka nikaogopa, nikamwambia bwana sikiza Norman, na hisi imeshakuwa too much sasa. Nilimwomba tu niache mimi nibaki na familia yake.
Norman alikasirika sana. Na akaniambia yuko tayari kumwacha kila mtu abaki yeye na mimi na watoto wake. Mimi moyoni nilizidi kutawaliwa na wasiwasi. Unajua nikawa najiuliza, hicho kikao tutakachoitiwa kinahusiana na nini? Kwa usiku mzima nilikesha nikawa nawaza. Siku iliyofuata mapema tulijiandaa kwa ajili ya kwenda ukweni ambapo ndo kikao sasa kilipokuwa kinafanyika huko. Tumefika pale, mimi natetemeka. Nikateremka kwenye gari, mume wangu akawa amenishika mkono na mimi nikawa nimewashika watoto. Tulikuta tayari pande zote ziko pale, yani Shahuma na wazazi wake wawili, kaka zake pamoja na familia Norman pia pale ipo. Shahuma aliponiona tu aliamka na kuja kunikwapua mtoto wake. Alinionya niache shobo na mtoto wake. Kiukweli niliona aibu. Kwanza kila niliyemsalimia pale hakunitikia. Kwa nilizidi kutetemeka na kuogopa zaidi. Na baada sisi kufika pale, Norman alichukuliwa na wazazi wake wakamweka chemba, mimi nikabaki niko sebuleni na Shahuma na familia yake. Mnajua walininyali, walinisema kwa mafumbo. Maneno yalikuwa ni makali mno na uvumilivu mimi ulinishinda, nikasema hapa cha kufia nini? Ngoja nijiondokee zangu tu. Kuondoka napo ikawa ni ngumu pale. Pale ni ukweni. Nikiondoka kimya kimya watasema mimi sina adabu. Acha nivumilie tu tumalize kilichotuleta tuondoke. Baada ya muda kidogo Norman alikuja pale na wazazi wake wawili. Kikao kikaanza. Norman alikuwa amefura kwa hasira vibaya mno. Pua ilikuwa nyekundu na ilivyokuwa ndefu ilifanana kama na pilipili kichaa. Wasiwasi mimi moyoni ulizidi kunikaba. Baada ya kikao kuanza, nikasimamisha nikaulizwa kabla ya kuolewa na Norman nilikutana naye wapi? Na kabla tujakutana nilikuwa nafanya kazi gani? Niliulizwa mpaka level yangu ya elimu. Nyie. Unajua mpaka nilianza kutetemeka, watu wote macho yapo kwangu. Nilimtazama Norman usoni, kuna ishara akawa ananionyesha. Kwa bahati mbaya nikawa sielewi ile ishara ina maana gani. Wazazi walipoona nachelewa kujibu wakawa wakali. Liwalo na liwe, acha tu niseme ukweli. Nikasema kabla sijakutana na mume wangu Norman nilikuwa nafanya kazi ya ku Hapo kabla sijamaliza sentence Norman akasimama, akanisitisha nisiendelee kuzungumza. Akapindisha kile nilichokuwa nataka kukisema. Akasema mke wangu alikuwa anafanya kazi ya kutoa huduma kwenye ndege. Nilikutana naye wakati nilipokuwa na safari ya kikazi nchini Tanzania. Na nilivutiwa naye. Na vile alivyonihudumia ndio imepelekea mimi nikamgeuza awe mke wangu. Familia nzima pale wakasema tafadhali Norman, hebu kaa chini. Hujaulizwa wewe, kaulizwa huyo mwanamke. Kwa familia nzima walimjia juu Norman juu ya kumtaka kae chini na asirudie tena kuweza kunijibia chochote. Shirika gani la ndege ulikuwa ukifanya kazi? Na umesomea wapi? Nilibaki nikiwa nimeduaa, maana hata hayo maswali ya ndege siyajui. Na elimu yangu mimi nimeishia tu form 2. Kwa vile watu wenyewe kwanza ni Waarabu, nikajisemea acha tu niwadanganye, maana macho waliokuwa wananiangalia nayo Norman ni ya kutilia huruma. Alitamani niseme kitu ambacho hakiwezi kuleta sitofahamu kwenye ndoa yetu. Nilijua fika saa haya nikiyadanganya haya, hakuna nini nijua vizuri pale. Ilibidi nidanganye ili kuepusha sitofahamu ambayo ilikuwa imejitokeza, maana familia ya Norman ni swala tano. Endapo kama wangejua mtoto wao kaoa mwanamke aliyekuwa kahaba, wasingetaka kuelewa chochote kile. Kwa nilikubali, ndio mimi nilikuwa ni nafanya kazi kwenye huduma ya ndege kabla sijaweza kuolewa na Norman. Na nimesomea kozi hiyo nchini Tanzania, nikaajiriwa katika shirika la ndege ya Tanzania. Nimefanya kazi kwa mwaka mmoja tu, na baada ya kukutana na Norman aliniachisha hiyo kazi na kuniomba tufunge ndoa. Kwa pale nilinyosha maelezo, sijui hata ujasiri huo niliotolea wapi. Nilifikiria vile anavyonihitaji yule mwanaume, vitu vingi alivyonifanyia. Niliwaza kipindi nilipokuwa kichaa, alinitafuta na kuweza kunirudisha kwenye himaya yake, na alinihakikishia kabisa amenishughulikia mpaka nikarudi kwenye hali yangu ya kawaida. Alifunga ndoa na mimi nikiwa bado napambana kupona kutoka kwenye ukichaa, na wala hata kujali mimi ni chizi, na aliniomba tufunge ndoa hivyo hivyo. Nawezaje kumwangusha mtu kama huyo? Ni kweli ananipenda na sikuona shida kuweza kudanganya kwa ajili yake. Sasa nilivyowadanganya wale wazazi, unajua Norman alitabasamu baada ya kusikia yale majibu yangu, akasimama pale na akasema kila kitu kwamba mimi Jema ananipenda sana, ni mwanamke msikivu anayejiheshimu na kujua majukumu yake katika ndoa. Ni mwanamke tofauti sana, nataka niwaambie wazazi wangu ya kwamba huyu ndio mwanamke wa maisha yangu, na yeyote atakayemkosea atakuwa kanikosea mimi pakubwa mno. Mmekosea sana kumuhisi mke wangu eti ni kahaba, na sitomsamehe mtu yule aliyeanzisha hizi habari. Kwa baada ya Norman kusema vile, alinishika mkono na kunitaka pale tuondoke. Aliwachukua na watoto wake tukaondoka pale kwao. Wakati tukiwa tuko njiani, alikuwa akiendesha gari huku akiwa ameushikilia mkono wangu, akaniambia, wewe ni mwanamke wa thamani sana, asante sana kwa upande wangu. Mimi nilimkumbatia tu, nikabaki kifuani mwake, nilizidi kumpenda na kuchizika kabisa na busara zake. Norman Alipanga kuweza kuachana kabisa na mke wake Shahuma. Na mimi sikutaka kuhusika kwenye hiyo mipango yake, sikumshauri chochote kile kuhusiana na hilo. Wazazi wa Norman walikuja pale kuniomba mimi msamaha juu ya maneno walikuwa wamejazwa na Shahuma, wakahisi kweli mimi ni kahaba na walikuwa wamepanga kuweza kuivuruga ile ndoa yetu. Kwa waliniomba msamaha, mimi niliwasamehe, mimi sio kahaba, ila tu nilikuwa kahaba, tena kahaba niliyefanya kila aina ya takataka. Kwa kuwa tayari nilishatubu na kutoka huko, siwezi kujihesabia mimi ni kahaba. Mimi ni mtu mpya niliyeheshimiwa kuwa mke wa mtu. Na hata Shahuma naye pia tulikujaga tukayamalizaga tofauti zetu kwa baadaye, lakini kila mmoja akakaa kwenye nafasi yake. Yeye ni mke mkubwa, mimi ni mke mdogo. Kwa tunaishi vizuri japo kila mmoja na mji wake. Hatuna ule urafiki wa kushirikishana mambo yetu, hapana. Ni mambo tu labda ya kifamilia. Lakini kwa sasa hivi huwezi amini, na watoto wawili mapacha, msichana na mvulana. Tena nawapenda sana watoto wangu. Nampenda sana babao ambaye huyo ndo mtu pekee alinibadilisha na kunifanya niheshimike mbele za watu. Nimebadilisha maisha yangu kwa kiasi kikubwa sana. Maisha yangu na familia yangu yametawaliwa na swala kwa kiasi kikubwa mno, swala tano, tena sana. Nafurahia kuwa katika dini hii ya Kiislamu na naupenda Uislamu na namshukuru mume wangu kwa kuniweka katika sehemu salama. He is my forever, the man of my life. Upendo anaonipatia siwezi kuufananisha na kitu chochote. Amenipa cheo cha kuwa mke mlezi wa watoto wake. Amenipa cheo cha kusimamia biashara zake. Mimi sio yule gema niliyekuwa nikitumikishwa kimapenzi mapenzi kama ajira kunipatia mimi pesa. Mimi nao ni Madam COO, Madam Boss, nayemiliki nusu ya utajiri wa mume wangu. Ninaishi maisha ya ndoto zangu. Natamani mama yangu angelikuwepo hai nile naye vinono ambavyo vinakula sasa hivi. Nakukumbuka sana mama. Nilipitia shida nyingi nikiwa na wewe, na nilipitia shida nyingi zaidi pale ulipoweza kuondoka na kuniacha peke yangu. Lakini namshukuru Allah, leo hii shida zote zimenikwisha. Nina imani unayafurahia maisha mazuri nayoishi mama, nakupenda japo nakumisi sana. Nimeandika haya machache kwa lengo la kuwapa mwanga wale wanaopitia njia kama za kwangu, mwisho wa siku wanajikatia tamaa. Kwenye maisha kila mtu ana fungu lake, usije kujiona ni mkosaji kwa mapito uliyoyapitia. Tubu na usali sana. Mungu yupo na anakusikia. Kuna siku utampata yule atakayekupenda vile ulivyo. Asanteni sana kwa wote mliofuatilia story hii ya maisha yangu. Mungu awafanyie wepesi kwa kila gumu mnalolipitia. Inshallah kila kitu kitakuwa sawa. Hakuna magumu yasiyokuwa na kikomo. Endeleeni kuswali bila kikomo. Na huu ndo mwisho wa hii simulizi yangu. Haya, msikilizaji, ni kushukuru kwa muda wako kuweza kuisikiliza hii simulizi nzuri kutoka kwa Baby Love. Mimi naitwa Uncle J. Asante kwa muda wako na kwaheri.